Ni saa 9 kamili alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki. Hii ni Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Hujambo mtazamaji mpendwa wa Jugo Media popote pale ulipo, karibu katika show ipendayo, kipindi kikubwa kabisa cha maisha na muziki ambacho kinatupa fursa ya kutazama undani wa historia ya wanamuziki wetu nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo mgeni wetu katika studio zetu ni Emil Shayo, anapenda kujiita Emil Mkatoliki. Tuko naye hapa, atakwenda kutusimulia na kutujuza nini kilichojificha katika historia yake ya maisha ya kawaida, lakini maisha ya kimuziki ambayo tunaona kwa sasa anafanya kazi nzuri na utume mzuri sana ambao umetukuka. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera yuko Daniel Anton Lingwentu pamoja naye Juventa Mahela. Karibu sana na Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki sote. Tumsifu Yesu Kristo. Emil, habari ya uzima, unaendeleaje?
Milele amina. Salama kabisa. Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Karibu sana ndugu yangu, mtu mkubwa sana.
Asante. Kiasi tu, si mkubwa sana lakini kiasi.
Karibu sana. Sasa yako mengi ambayo tunataka tumjuze mtazamaji kuhusu wewe. Huyu Emil ni nani?
Ndio.
Mtu ambaye amekuja kuleta mageuzi makubwa sana. Watu wakisikia Mkatoliki, huyu ni nani? Sasa tunaye hapa mtazamaji mpendwa, huyu ndiye mtunzi wa wimbo pendwa sana hivi sasa, wimbo wa Mkatoliki. Tuko naye hapa, atatupitisha katika historia yake na hasa katika wimbo Mkatoliki ambao unafanya vizuri hivi sasa. Kabla yote, Emil, tufungue kwa sala.
Okay.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria, kikao cha hekima.
Utuombee,
Mtakatifu Cecilia, somo wa waimbaji wote, watakatifu wote wa Mungu.
utuombee, utuombee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante sana Emil.
Ndio.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Nimekutafuta sana. Hatimaye nimekupata.
Harakati za maisha zinatufanya tunakuwa tunakimbia huku na huku, lakini basi tunamshukuru Mungu.
Ndiyo. Hongera sana kwa utume.
Asante.
Sasa tupate kufahamu historia ya huyu Emil, Emil Mkatoliki, Emil Shayo ni nani? Alizaliwa wapi? Amekulia wapi? Amesoma wapi? Anafanya nini? Na baadaye tutaingia katika historia ya maisha ya kimuziki. Karibu utujuze.
Asante. Kwa majina kama watu wanavyofahamu, mimi naitwa Emil Ruwa'ichi Shayo. Nimezaliwa, watu wakisikia Shayo wanadhani Wachaga wote tunatokea Moshi, lakini kwa bahati sijui nzuri au sio ya kawaida, mimi nimezaliwa Musoma. Musoma mjini, yes.
Oh, Musoma.
Na nimebatizwa, lakini nikabatizwa kanisa la Kilema, parokia ya Kilema, Moshi, jimbo Katoliki Moshi. Alafu nikarudi pia Musoma kwa sababu baba alikuwa anafanya kazi Musoma.
Musoma.
Kwa hiyo tumekulia zaidi jimbo Katoliki la Musoma.
Oh.
Yes. Komunio ya kwanza pia nimepata parokia ya Nyamiongo, Musoma, ndio.
Iliyoko Musoma.
Kipaimara nimepata parokia ya Ruamlimi, ya Yesu Kristo Mfalme Ruamlimi, ya jimbo Katoliki la Musoma.
Ndiyo.
Kwa elimu mimi nimeanza elimu ya awali shule ya Mtakatifu Don Bosco ama John Bosco English Medium Primary School. Nimesoma nasari 1 na nasari 2. Alafu la kwanza, darasa la kwanza hadi darasa la 7 nikasoma shule ya Mtakatifu Bakhita, iko jimbo la Katoliki la Musoma
Yaani hiyo story yote tunazungumzia Musoma.
kabisa. Kwa hiyo nimesoma St. Bakhita English Medium Primary School. Alafu baada ya hapo sasa, wakati huo nikihudumu parokiani kama mtumikiaji wa altareni, yes, lakini pia kama mtoto wa kipapa, shirika la kipapa, mafundisho yote, kila kitu, nikiwa pale parokia ya Bikira Maria Mama wa Mungu Musoma mjini Cathedral, ndio ilikuwa parokia ya nyumbani na tulipokuwa tunasali.
Altari.
Sasa baada ya primary school nikaenda utaratibu wa jimbo la Musoma kipindi hicho, ili uende seminari unatakiwa uanze pre seminary, ilikuwa Sayusayu au St. Gregory the Great Sayusayu, iko Shinyanga.
Yaani ni tofauti na hiyo seminari ambayo utaenda kusoma.
Yes.
Kwa sababu mwaka fulani tuliona pale pale kuna pre-form 1 kwenye seminari hiyo hiyo ambayo unasoma.
Yes.
Kwa mwaka ilikuwa ni tofauti.
Ehe. Yes, kwa mwaka huu tulikuta sisi utaratibu wa majimbo ya nafikiri Musoma na Mwanza na Shinyanga ilikuwa ni kwamba wanaunganishwa wale wenye nia ya kwenda seminari, wanakutana Kitalu kimoja, kitalu mama ambacho ni St. Gregory the Great Seminary, iko Sayosayo Shinyanga. Baada ya pale sasa watasambazwa kwenye seminari zile za jimbo, ambapo ilikuwa kuna Makoko, Sengerema, Nyegezi pamoja na Shanwa. Mimi nilibahatika sasa baada ya mwaka mmoja wa maandalizi ya kwenda seminari, nilibahatika kwenda seminari ya Maria Malkia wa Mitume Sengerema, ambapo nilisoma kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mm. Ah, Sengerema Mwanza huko. Mm. Mm.
Yes, jimbo Katoliki Geita.
Ndio.
Baada ya pale sasa nikaruka sasa mkoa, nikachaguliwa na serikali ikanichagua kwenda kusoma masomo ya advance Ndanda High School.
Mm. Mm.
Hapa ni kidogo ni story ilianza kuwa interesting. Ndanda High School pale ndipo nilipo, wakati naendelea kusoma nilipata wito wa kuhudumia.
Mm. Mm.
Nilipofika mkuu wa shule aliona kama nina muonekano wa kidaktari hivi.
Mm. Mm. Wa kidaktari.
Kwa hiyo nikawa waziri wa afya wa shule.
Ah.
Yes. Katika kuhudumia wenzangu, kujitoa, yes, kujitoa.
Ah, advance hapo. Ah, kipindi hicho mna mpaka mawaziri kwenye ah.
Advance kidogo unaanza kujisikia you are matured.
Ah, okay. Mm.
Sasa pale nikapata wito wa kuwa kuhudumu wagonjwa.
Mm.
Ndo baada ya pale siku nika cancel masomo ya advance, nilienda chuoni.
Ah ah.
Baada ya passion nilikuwa kinanisukuma kabisa, no, this is not your place, hii sio sehemu yako.
Eh. Mm.
Nenda sehemu kuna namna ambavyo unatakiwa, una passion unayo.
Ah. Mm. Mm.
Kwa hiyo basi nikajiunga na chuo cha uuguzi na ukunga Ndanda. Ilikuwa ni pale pale.
Mm.
Kwa hiyo pale nikasoma mpaka nilipohitimu 2021.
Mm.
Baada ya hapo, baada ya mwezi tu nikaajiriwa pale pale hospitali ya Mtakatifu Benedikto.
Pale pale.
Kwa hiyo taaluma yangu imetembea kwenye watakatifu watakatifu.
Oh. Mm, watakatifu tu.
Nimesoma kwenye shule za Kikatoliki tangia mwanzo kabisa naanza.
Mm. Mm, tangia mwanzo ndio.
Yes. Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo cha Mtakatifu Benedikto cha uuguzi na ukunga, sasa kinaitwa Ndanda Course.
Mm.
Enzi hizo kilikuwa kinatoa uuguzi na ukunga tu, sasa hivi kuna kozi nyingine nyingi.
Mm.
Kwa hiyo baada ya pale sasa nikapata, baada ya mwezi tu waliniita kazini.
Mm. Baada ya kumaliza chuo, okay?
Kuhitimu sikukaa mimi nyumbani.
Mm.
Baada ya mwezi tu tena nikiwa ziara ya kwaya Njombe, nikapigiwa simu, unahitajika kazini.
Mm. Eh, ukapigiwa simu. Ulikuwa umeomba?
Hapana, nafikiri huenda waliona juhudi zangu.
Ah, okay.
Yes, kwa hiyo baada ya pale mpaka sasa nafanya kazi kitengo cha mama na mtoto.
Mm. Ah, okay.
Nafanya vitengo viwili, kitengo cha mama na mtoto na kitengo cha tiba kemia ama tunashughulika na mambo ya saratani, wagonjwa wa saratani kwenye hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Benedikto Ndanda, Jimbo Katoliki la Mtwara.
Mm. Hongera sana Emil.
Asante.
Sasa nikurudishe nyuma kidogo ulipoenda pale advance Ndanda.
Yes.
Sina shaka mpaka umemaliza O level unaenda advance, tayari ulikuwa na lengo lako kichwani kwamba mimi baada ya kumaliza masomo nitakuwa nani?
Ndio.
Au ulikuwa hujawaza mpaka pale?
Ndoto, unajua ndoto za watoto wa Kitanzania sisi zinaenda na upepo.
Mm. Eh. Ah, zinaenda na upepo.
Mimi nimezaliwa nikiwa natamani kuwa rubani.
Ah.
Urubani ukaenda, nilivyoingia seminarini kidogo nikataka kuwa padri kabisa, lakini baadaye wito ukabadilisha tena.
Mm. Mm. Ukatoka tena. Eh.
Nilikuwa kidogo nikisimama kwenye kamera hivi, nilikuwa natamani kuwa mwandishi wa habari, namaliza form 4.
Mm. Ah, okay. Eh.
Nikachaguliwa course kabisa ya kwenda masomo hayo.
Mm.
Nilipofika advance, Mwenyezi Mungu sasa ndo akasema akanipa purpose. Wewe
Mm.
nimekuandaa kwa ajili ya hiki kitu.
Kwa ajili hii.
Yes. From there nikaanza kufeel kweli hii ni kazi ambayo kweli ni ya wito, inanivutia kutoka moyoni.
Mm. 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 Kabla ya kwenda advance lazima kulikuwa na discussion ya wazazi pale, ni kama wanakutuma sasa. Unajua unavyoenda masomoni ni kama tu padri vile anavyopangiwa parokia, hebu nenda bana ukafanye utume.
Ndio.
Wazazi walikutuma ukasome masomo ya form 5 na 6. Sasa kufika pale ukabadilisha mawazo wewe. Ulipowashirikisha wazazi ilikuwa ngumu au rahisi kiasi gani kupokea hilo?
Ilikuwa ngumu sana.
Mm.
Kikawaida ni kama unarudi kumwambia mzazi vile, mimi sirudi tena shule, nataka kusoma kitu kingine.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Upande ilikuwa ngumu sana mpaka wakaanza mtoto amechanganyikiwa ama.
Sasa,
Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba nilijifunza kusimamia kitu ambacho, kuwa na msimamo na kitu ambacho unakiamini, kuwa na matumaini, kuwa na focus na kitu ambacho unafanyaje, unakiamini.
unakiamini. Mm. Mm. Mm.
Hata kwenye historia yangu ya muziki tutakuja kuona.
Mm. Mm.
Ukisimamia kitu, ukiwa na consistency na kitu fulani, ukiwa na Na focus, ukiwa na umeelekeza nguvu zako zote kwenye kitu fulani, kinakuja kukupa matunda makubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa nimekuwa mama anakuja, mama na wazazi, wazazi wanauliza imekuwaje yani, lakini kumbe ulikuwa sahihi bana.
Mm. Mm. Kumbe
Basi tumshukuru Mungu. Lakini kipindi kile, na hata mimi nikijaa kwenye nafasi ya wazazi kipindi kile, ilikuwa ni ngumu kwa kweli kumkubalia mtoto ambaye unaona sasa safari imeenda smooth tangia mwanzo, alafu imefika pale inaonekana hataki kwenda advance, anataka kwenda chuo, ilikuwa ni ngumu kidogo.
eh. Mm. Mm. Ilikuwa ni ngumu. Mm. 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 Mm.
Lakini basi walinielewa baadaye, wakani support na mambo yakaenda
Mm. Wewe haukupanga, haukujipanga wakati unaenda advance, haukujipanga kuingia katika kozi hiyo ya uhudumu.
kabisa kabisa.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kushifti sasa kiakili, kimawazo na kifikra, kushifti kutoka advance kwenda kwa chap kiasi hicho?
Mimi wakati na nilikuwa hata naogopa habari labda kuona kidonda ama unajua kazi ile za, nilikuwa na uoga sana.
Mm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Nilivyochaguliwa kuwa waziri wa afya sasa nahudumia wenzangu, nafikiri pale ndo Mungu alitumia pale kama njia ya kuniambia sasa hiki.
Mm.
Nikaanza kujikuta mbona nakimbiliwa, yani watu wanaamini mpaka nikawa naitwa shule daktari, dokta, dokta.
Mm. Mm. Lakini bado hujafikia.
Nilikuwa mwanafunzi mwenzao tu.
Eh. Mm.
Kwa hiyo kutoka pale Mungu alipandikiza mbegu hiyo ya huduma kwa wagonjwa.
Mm.
Baada ya pale sasa nikajikuta nina passion, nina moyo.
Mm.
From there sasa nikaweza kuendelea mbele kwa nguvu zote, akili zote, na unafanya kitu bila kusukuma, unapenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeah.
Mm. Hongera sana.
Asante.
Nafikiri ni akili pia ilikuwa inakuwa. Hata mimi wakati niko mdogo nilikuwa kwanza kuliona tu kaburi, naona mama yangu yani.
Ndio.
Lakini sasa hivi unaweza ukaenda ukakaa juu ya kaburi, nafikiri ni kwa sababu tu ya yes, mindset.
Yes. Mindset, yes.
Hongera sana Emil.
Asante.
Kwa sasa hivi uko pale ukiendelea kuwahudumia wagonjwa.
Kabisa.
Ni utume huo, ni kama mapadri tu.
Ndio.
Hongera sana. Sasa tuingie katika historia yako ya maisha ya kimuziki huku.
Asante.
Mwanzo wa maisha, kuingia katika maisha ya kimuziki ulikuwa ni upi na ilikuwa ni lini na wakina nani walikushawishi au ulivutiwa na nini?
Historia inaanza zamani sana.
Mm.
Mama ananisimulia nilivyokuwa na miaka 3 wakati wanasafiri, sikumbuki ni safari gani aliniambia, lakini kuna safari fulani walikuwa wanasafiri, gari ikaharibika njiani.
Mm. Mm. Wewe ukiwemo.
Nikiwepo nikiwa na miaka 3 nafikiri inaenda 4.
Amekubeba kama mtoto.
Yes.
Mm.
Sasa gari ikiharibika wanasubiri vifaa, unajua kuna jua kwa abiria wamekaa ndani.
Mm.
Nikaanza kuimba wimbo wa Tanzania, Tanzania, Tanzania.
Hapo hujaanza shule wala nini?
Sijaanza shule na wasikia nafikiri ndugu zangu wakitoka shuleni wanaimba na nini.
Mm.
Nikauimba vizuri. Ikawa sasa kwenye gari mule ni kama show, yani watu huyu mtoto anawezaje mbona hivi?
Huyu mtoto jamani.
Yes. Tukio lingine ambalo ninakumbuka, mama yangu alikuwa mshonaji.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anapenda kusikiliza kanda za redio za hizi cassette za kwaya.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa ninapenda, nimeanza kuzisikiliza tangia, na zingine nazikumbuka mpaka leo nikiziimba mama anasema huu wimbo mpaka unaukumbuka?
Mm. Mm.
Naambia ndio nazikumbuka. Kwa hiyo kwa masimulizi sasa ya mama anasema ulianza kupenda kwaya tangia mdogo.
Mm. Tangia mdogo.
Safari nyingine ikaenda nilivyokuwa St. Bakhita Primary School. Ilikuwa ikifika kanisani, mambo ya kanisani, mambo ya kuimba, mimi ndo mwenyewe.
Mm.
Nitaongoza, mimi ndo kwaya master, nitafundisha nyimbo zile ambazo nazisikia kwenye kanda hivyo.
Mm. Kwa sauti moja ile ya kwanza tu.
Yes. Baada ya hapo nikaingia sasa Sayu Sayu.
Mm.
Sayu Sayu ile pre-form 1 mwaka mzima. Pale pia nilikuwa na passion pia, na nilikuwa mwanakwaya pia.
Mm.
Lakini unaimba tu kwa sababu ni wajibu, lakini unaimba huku unafurahia.
Mm.
Ilikuwa ni sehemu ambayo unafurahia kweli.
Mm.
Na stress za shule na nini, lakini ukifika kwenye kwaya, yes.
Unakuwa na amani safi kabisa.
Tulikuwa tuko, nilikuwa na sasa hivi nafikiri ni Frateli Baraka. Tulikuwa tunaimba naye. Yes. Tulikuwa ni kama viongozi sasa wa coordinator wa kwaya ya wanafunzi.
Mm.
Baada ya pale sasa ndo nilianza kufundishwa muziki wa kwanza. No, kabla ya hapo primary, ile St.
Mm.
Bakhita ilikuwa inaendeshwa na shirika la wamisionari wa kutoka India wa Claretian Missionaries, na masista wa kuabudu Ekaristi Takatifu wa kutoka India pia.
Mm.
Kulikuwa kuna bruda mmoja alikuwa anaitwa Bruda Bruno.
Bruda Bruno yeye alikuwa ni mtu wa kwanza pia kunipa moyo. Unakuja kuwa mwanamuziki mzuri sana.
Ah, baada ya kuona unaimba imba pale nini?
Yes, yes, alikuwa ana push sana, alikuwa anafurahia kazi ninayoifanya na nini.
Mm.
Yes. Baada ya hapo sasa tukirudi Sayusayu, nikakutana na frateli anaitwa Frateli Jipili.
Sawa.
Sasa sikumbuki yuko wapi kwa sasa, lakini naye alianza kutufundisha darasani.
Mm.
Tulikuwa wengi wanaotaka kujifunza muziki.
Mm.
Yeah, kwa sababu Sayusayu ile pre-form 1 tulikuwa tunajifunza masomo mbalimbali, study za maisha na nini.
Mm.
Kwa hiyo pale Frateli Jipili pia alitufundisha kidogo G clef, alitufundisha do zinaliaje, do re mi mpaka do inaliaje hivyo.
Mm.
Tukaanza kupata
Ilikuwa ni somo la darasa zima au wale ambao walikuwa na interest?
wenye interest. Yeah, ilikuwa ni kama extra.
Ah, okay. Ah, okay.
Yes. Tulivyoingia, nilivyochaguliwa kwenda Sengerema Seminari, sasa pale ndo safari ya kweli ya kuwa mwalimu wa muziki ilianza.
Ilianza.
Nimeingia pale form 1, mwalimu wangu alikuwa mwanafunzi mwenzangu.
Mm.
Yes, yani ni mwanafunzi mwenzangu kwa shule.
Ah. Ambaye yeye tayari anajua.
Yes.
Na alikuwa yuko mko naye darasa moja au alikuwa ameshatangulia yeye?
Hapana. Hapana, yeye alikuwa form 3 kipindi hicho.
Ah.
Anaitwa Abel James Kibomola.
Mm.
Mwalimu Kibomola yeye alikuwa form 3, mimi nikiwa form 1.
Mm.
Kwenye darasa langu sasa,
Mm.
system ya pale Sengerema Seminari ilikuwa ni kwamba wanaojifunza mziki ikifika muda wa kazi, muda wa kazi za mikono, hawaruhusiwi kufanya kazi.
Mm. Mm.
Wao wanaenda kwenye nini? Wanaenda kwenye darasa la muziki. Kwa wanakaa, wengine wanafagia, wanafanya wenyewe wanakaa kwenye mbele ya ofisi ya rector.
Mm. Mm.
Wanajifunza nini? Muziki.
Muziki.
Na Father Rector awasikie mnaimba.
Mm.
Mnaandaa Dominika ya Jumapili. Kwa hiyo sacrifice yenu badala ya kufanya kazi, kazi yenu ni kujifunza nyimbo, kujifunza nota kwa ajili Dominika inayokuja.
Mm. Kwa ajili ya Dominiki. Mm.
Kwa hivyo tunasali pale pale.
Mm.
Kwa hiyo pale alikuwa mwalimu wangu huyo wa kwanza, mwalimu Abel Kibomola. Sasa hivi nafikiri yuko Tanga, ni mwalimu wa shule na mwalimu wa muziki.
Mm.
Yes. Mwalimu wangu mwingine ni Father Rector mwenyewe, alikuwa ni facilitator. Yeye alikuwa anatusupport pale tunaposhindwa tunamuuliza, alikuwa ni mentor wetu, Father Bonamax Francis Muganyizi.
Mm. Mm. Mm.
Yes, alikuwa rector, nafikiri amepumzika Ugombera mwaka huu na sasa hivi ni baba paroko nafikiri wa parokia fulani Geita.
Okay. Mm.
Kwa hiyo hao ndo walimu sasa walioanza kunifanyaje kujifunza.
Mm.
Baada ya hapo tulianza wengi, tulianza darasa ile tunaojitolea kusoma muziki, tulianza 10 na kitu.
Mm. Mm.
Lakini tuliohitimu wakati, yani tuliomaliza, tuliokaa straight consistent na hii darasa miaka 4 form 1 mpaka form 4, tulibakia mimi na sasa hivi ni Frateli yuko Roma nafikiri anaitwa Frateli Faustin Zanzibar katika darasa letu.
Mm. Mm.
Yes, na baadaye sisi tena, kwa hiyo ilikuwa ni kurithishana. Tulipofika form 3 tukawa walimu wadogo zetu waliokuja kidato cha kwanza na cha pili, ambapo sisi wanafunzi wetu sisi walikuwa ni Joakim Mwanzalima pamoja na Avitus Mwemezi kama nakumbuka.
Mm. Ah, wanaokuja. Mm. Mm. Mm.
Yes, ni watu ambao ni wadogo zetu ambao tuliwafundisha na sasa hivi wamefanya nini? Wameadvance.
Oh, hongera sana Emil.
Asante.
Kwanza kuna kile kipindi ambacho unaanza seminari, kwa sababu kuna kipindi masomo ya muziki seminari yalikuwa yako vizuri sana. Kwa kipindi ambacho wewe unaingia seminari ulikuta somo la muziki?
Somo la muziki kama muziki?
Muziki kama muziki.
Hapana, lakini ilikuwa, unajua muziki ni interest, sio kila mtu anaweza.
Mm. Mm.
Mkianza watu wanadhani ni mwepesi tu, lakini ni muziki ni mgumu kidogo. Inahitaji moyo, inahitaji uwe na commitment kubwa.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri kama pale seminari waliona ili tu exclude watu ambao tunawalazimisha waende wale wenye nini, wenye nia.
Mm. Kwenye nia.
Yes. Kwa hiyo wajitoe kwa ajili ya kufundisha wengine, hawa sio sasa na nia ya muziki wafundishwe kwaya, tuimbe shule nzima ama jumuiya nzima kama kwaya.
Mm. Mm.
Lakini wale ambao wenye interest sasa waende wapewe nafasi na muda wa kutosha kujifunza nini?
Mm.
Muziki. Yeah.
Wewe unafikiri nini ambacho kilikusukuma zaidi kujifunza muziki kwa undani? Ni lile neno la brother kwamba na kuona ukiwa mwanamuziki mkubwa, au ile historia ya mama kwamba ulikuwa unaimba nyimbo za Tanzania Tanzania na vitu kama hivyo, au wewe tu kaona ni ngoja nijifunze?
Nafikiri ni kwa sababu nilikuwa napenda kwaya.
Ah, okay.
Kwaya iliyokuwa inanivutia wakati huo parokiani, kwaya Mtakatifu Cecilia Musoma pale Cathedral.
Mm. Ambayo baadaye ulikuja kuimba hii.
Yes, ilikuwa ni kwaya ambayo ikiimba Unasikia furaha, yani unasikia ibada imeenda kweli.
Mm.
Kwa hiyo ni kwaya ambayo inafikiri imechochea, nilikuwa nikiisikiliza.
Mm. Mm.
Of course zilikuwa zinachuana na kwaya nyingine pia ya Maria Mama wa Mungu, zote zilikuwa vizuri.
Mm.
Zilikuwa pale parokiani, ilikuwa ni parokia ambayo ina kwaya nzuri. Kwa hiyo ukihudhuria ibada kwanza unajiuliza, hawa wanaimbaje?
Mm.
Mbona kama wanaimba sauti tofauti lakini zinatokea vizuri.
Mm. Zinatokea vizuri muungano.
Yes. Kwa hiyo nikasema na mimi siku moja nitakuwa mwanakwaya.
Mm.
Yeah.
Ilikuchukua muda gani kufahamu muziki katika level ambayo unaweza kufundisha wengine kwa mfumo wa nota?
Nafikiri nilikuwa na uharaka sana. Mimi nimechukua muziki kama miezi 9 nikaweza kusolve vizuri, nikaweza kuimba na pengine kuanza kujaribu kutunga tunga nyimbo fupi fupi.
Miezi 9. Eh. Mm. Mm.
Yes.
Mm. Kwa msaada wa wale wale walimu ambao mlikutana nao seminari.
Yes, yes, hasa Mwalimu Kibomola.
Mm. Na kutunga katika mfumo rasmi, yani kwamba ukitunga wimbo unaimbika vizuri, ili kuchukua muda gani na walimu wako walikuwa ni wale wale au ulitafuta walimu wengine ili wakusaidie kwenye hilo?
Safari ya utunzi ilianza kwa Mwalimu Kibomola huyo huyo.
Mm. Mhm.
Hakunifundisha kutunga.
Mm.
Nikaanza kuwa nachora na kopi walichochora wengine na mimi nachora, naeka ideas zangu, nyimbo zina baa 4, baa 5.
Mm. Mm. Mm.
Ukimpelekea hapa umefanya vizuri, kuniita mjomba.
Mm.
Hapa mjomba umefanya vizuri, lakini hapa badilisha hiki, hiki weka huku, weka hiki.
Mm. Mm.
Yeye mwenyewe hakuwaza kama ningekuja kuwa mtunzi mkubwa, ila akaanza, alikuwa hachoki kunirekebisha.
Mm.
Yes, anakukoa kidogo hapa, kwa nini hii kodi haijakaa vizuri? Rekebisha hivi.
Mm.
Akaanza kunipa chance sasa, andaa wimbo wa katikati, namwandikia, okay, naandika sauti ya kwanza na ya pili, yes.
Mm. Hapo seminari. Mm.
Anaongezea ya tatu na ya nne, tunaimba.
Mm.
Okay, kwa hiyo akawa ananitia moyo, tukaendelea.
Mm.
Baada ya hapo sasa nikawa nimeshaanza kuweza kutunga nyimbo ndefu ndefu.
Mm.
2014 nikiwa form 2 nimerudi likizo, nikasema sasa najiunga kwaya.
Mm.
Nikajiunga na kwaya Mtakatifu Cecilia sasa Musoma.
Uipendayo. Mm.
Nikaanza kujifunza, nimeingia kama mwalimu tayari.
Au umeingia kama mwalimu tayari.
Yes, Kwa hiyo nikipewa kopi lakini inabidi nikae nyumbani nile msuli ni sovu, nikifika pale natiririka tu vizuri.
Mm. Mm. Mpaka unaikalili.
Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
Mm.
2016 kwaya ikataka kurekodi sasa.
Mm.
Mind you, 2015 niliwahi kuandika wimbo wa mwanzo wa Dominika fulani. Ilionekana maneno ni wametafuta wimbo haupo. Mimi nikaandika wimbo nikawapelekea.
Mm. Mm.
Wakaukubali kweli, ukatoka utakatifu.
Mm.
Wakauimba vizuri. Nikasema kumbe naweza bana.
Mm.
Ilivyotokea nikatunga tena wimbo mwingine, Yote Uliotutendea,
Mm.
wa mwanzo pia.
Mm.
Nikatunga baadaye wakaimba kwaya ukakubalika.
Mm.
Baada ya hapo sasa imefika 2016 kwaya ina rekodi sasa albamu nyingine.
Mm.
Nyimbo za kwanza kuzisema tunataka kao takatifu, yote uliotutendea na yes.
Ah ah.
Nikashangaa, hii nyimbo zangu mimi mnataka kuzirekodi? Nyinyi watu hamko sawa.
Mm. Acheni mambo yenu.
Acheni bana, mnataka kuchekesha watu. Sikujiamini.
Eh.
Wakazirekodi. Imekuja kuchagua jina album.
Mm.
Album itaitwa Kao Takatifu.
Kao takatifu.
Are you serious? Okay. Tuongeze na mwingine.
Mm.
Kwa kwenye album nimeandika nyimbo 3 nafikiri.
We.
Na zikawa ni nyimbo hot kwenye ile album.
Mm. Mm. Mm.
Nikashangaza, okay, kumbe inawezekana.
Lakini wakati unaandika hizo nyimbo tukumbuke kwamba ndio ilikuwa kipindi cha mwanzo kabisa cha majiundo yako. Sasa baada ya kuandika zile nyimbo kabla hujaipelekea kwaya, ulimpa mtu aangalie ambaye mwenye uzoefu mkubwa zaidi yako au uliwapelekea tu kwa kuamini kwamba mimi nimesha?
Yes. Kwanza nilimpelekea kipindi hicho mwalimu wa kwaya alikuwa Andrea Gwasa.
Mm.
Nilimpelekea kwanza nikaambia, hebu angalie kama utafaa.
Mm. Mm.
Ila sio lazima uangalie, kama haufai tutafute tu mwingine.
Eh, eh. Achana nao. Eh.
Nikiwa najua kabisa hapa sitoboi hapa.
Ataupiga chini.
Lakini basi alipopokea akaambia, brother, mbona hii kitu kali sana?
Mm. Mm. Mbona kitu imetulia hii eh.
Imetulia, okay, kumbe sawa basi tufanye. Ikaimbika siku hiyo,
Bila kupeleka mtu yote arekebishe.
hakuna tena.
Eh.
Mwalimu Gwasa alikuwa ni mkali kidogo.
Eh.
Tunajifunza huu ndo tutaimba huu wimbo wa mwanzo.
Eh.
Okay, wanakwaya baadhi wanaonifahamu sasa, mtoto mdogo huyu na kimesha ndo mtoto mdogo kabisa kwenye kwaya, ataandika nini huyu?
Mm. Atatuambia. Eh, eh, eh.
Kwanza wengine hawakujua.
Eh.
Mpaka tunamaliza hiyo Dominika tunatoka, wimbo mzuri.
Mm.
Ametunga nani?
Mm.
Au mwalimu Mkude au mwalimu fulani?
Mm.
Hapana.
Wanataja walimu wakubwa wakubwa hawa.
Yes. Hey, hapana, ni mwalimu Shayo huyu.
Eh.
Ni huyu ameandika? Ni huyu. Ah, okay. Hawakuamini.
Mm.
Basi kumbe unaweza, kumbe unaweza. Basi nikaendelea, nikaandika, nikawa sasa nikaanza sasa kukomaa sasa.
Mm. Mm.
Naandika, haipiti wiki nimetunga nyimbo hivyo.
Mm.
Ya, lakini basi nikaanza kuandika nyimbo zingine zikaanza kuimbika Krismasi.
Mm.
Kwa pale Mwalimu Gwasa alinisaidia sana kunipa moyo.
Mm.
Andrea Gwasa alikuwa anapush nyimbo zangu pamoja na uongozi.
Mm.
Uongozi mwenyekiti alikuwa anaitwa Gracious Baligumia. Huyu alikuwa anapush pia. I say, mdogo wangu hapa hii safi. Andika hii nzuri, twende nayo. Kwa Gracious alikuwa anasema tutumie tulicho nacho, tusitumie cha nje tu, tutumie tulicho nacho tuone kinatufikisha wapi. Na kweli walinisaidia, ni watu ambao walinisaidia sana kwa Mtakatifu Cecilia na viongozi na Mwalimu Andrea Gwasa walinisaidia sana kupush mambo ya utunzi, kunipa kujiamini.
Mm. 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 Oh. Mm.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Umesema hapo kwamba watu wakahoji, huyu jamani, huyu mtoto ataandika nini, sio wa kwake bana. Sasa nitaka niulize swali moja hapo. Maisha yako ya kiutume ndani ya ile kwaya wakubwa Mtakatifu Cecilia yalikuwa mepesi au marahisi kiasi gani? Kwa sababu wewe ndio umefika pale ni mdogo, lakini umeanza kutunga na nini. Mtu anaweza akafurahi tu leo, akafurahi mbele yako, lakini baadaye akatoka akasema, dogo anazingua huyu. Kwako wewe ilikuwaje?
Maisha yale yalikuwa ni mepesi kwa sababu baba enzi hizo baba alikuwa katibu wa parokia.
Mm. Okay.
Na alikuwa anaipenda, kwa nyumbani kwa kuna ushabiki kidogo.
Mm.
Baba anaipenda, yes.
Kwenye familia.
Baba anapenda kwaya Mtakatifu Cecilia, mama anapenda kwaya Maria Mama wa Mungu.
Ambao ndio wanaimba na yeye.
No, mama alikuwa aimbi, alikuwa ni mpenzi wa kuimba, lakini yeye mkereketo wa kwaya akiwepo nini atachia hapo na kwaya iimbe vizuri.
Ah, okay. Ah, mkereketwa tu. Mm. Ako kipindi hicho anasafiri akwenda kama mwanakwaya mpaka wanaimba wimbo wa Tanzania Tanzania.
No, alikuwa sio mwanakwaya.
Ah, okay.
Basi kwa hiyo mama ule ushindani kwaona hata kwaya Mtakatifu Cecilia alikuwa anajua mzee Shayo yule mtu wetu yule anatupush sana, anatupenda.
Mm. Mm.
Mke wake ni kwaya ya Maria, anaipenda sana.
Mm.
Kwa hiyo ni kama ndani kwa kuna ushindani, lakini ushindani mzuri. Ndio umeona kwaya yangu imefanya vizuri.
Mm. Mm. Fanya vizuri leo.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo hata Cecilia nilivyojiunga waliniona kama mtoto wao. Yes. Kwa hiyo walinichukulia kama mtoto wao. So hata wanafika hawakubeza kama huyu atawezaje.
Mm.
No.
Mm.
Huyu kwa mtoto wetu ataweza kwa hichi kitu. Lakini walivyoona nimeweza walikipokea vizuri sana.
Mm. Mm.
Na baadaye walikuja kuwa kati ya walimu ambao performance haiendi jukwani ama nyimbo haifundishwi mpaka Mwalimu Shayo aipitie.
Mm. Mm. Ah.
Yes. Wakanipa sasa ule yes, yeah.
Mm. Hongera sana.
Asante.
Na huyo mwalimu Gwasa bado yupo mpaka sasa hivi?
Yes. Yupo Dar es Salaam nafikiri Madale sasa.
Hayuko hapa Dar es Salaam.
Yes, amehamia Dar es Salaam hivi karibuni.
Mm.
Yes.
Yeye amekuwa ana mchango mkubwa sana kukupush wewe na kutia moyo. Na hasa watunzi wanafahamu ukitunga wimbo kwa mara ya kwanza alafu upeleke kwenye kwaya ukubaliwe wimbo, kuna feeling fulani hivi unaipata.
Ndio.
Kwa sasa anajivunia vipi huyu Emil ambaye kipindi hicho yeye ndio alikuwa sababu ya kumpush?
Ni brother wangu sana, ni amekuwa ndugu sasa.
Mm. Mm.
Akiona wimbo wangu umehit sehemu fulani atanipigia simu.
Mm.
Ai, wewe jamaa wewe ufai wewe.
Mm.
Ai, safi sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye amezidi kunipa moyo mpaka sasa hata nilivyokuwa mkubwa.
Mm. Mm.
Lakini bado nimebakia pia kumheshimu sana kwa sababu ni mtu ambaye tunafahamu shida za walimu wa kwaya, ukifika wanakuweza kupush udogo, anataka kujua sana kutuzidi.
Mm. Ni kweli.
Lakini kwa Mwalimu Gwasa ilikuwa tofauti sana.
Mm.
Gwasa alikuwa na moyo wa kunikaribisha na kunipa nafasi, jaribu, fanya, tuone unafika wapi.
Mm. Aisee, hongera sana.
Asante.
Muziki una nafasi nyingi za kufanya. Kuna kutunga, kuna kufundisha, kuna kupiga kinanda. Wakati fulani mtu anaweza akachagua kimojawapo au akafanya vyote. Unafikiri ulikosa nafasi ya kujifunza kinanda au haikuwa interest yako kufanya hivyo?
Kwa bahati sijui nzuri ama mbaya, nilipata walimu wa vinanda mimi kila ninapopita, jifunze kinanda, lakini haikuwa interest yangu.
Mm. Mm. Ah.
Mind you, hata kilichonifanya nijiunge kwaya ni mtiribu.
Mm.
Kwa hiyo kuna mdada mmoja anaitwa Salome Sylvester.
Ah.
Ni dada yangu, ni dada yangu ambaye tunafahamiana mpaka leo, Msoma.
Ah.
Alikuwa akisimama, yani unaona anaimanage kwaya vizuri, anajua wapi kwaya inamuitikia vile anavyoiongoza.
Mm. Mm. Mm.
Hicho ni kipaji cha kwanza cha kwenye muziki pia kilichonivutia, nikasema nitaingia.
Mm.
Na nilipofika, mdogo wangu nitakufundisha, nitakuelekeza.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa pia ananipa inspiration. Lakini mwingine ni muimba zaburi. Sasa hivi ni marehemu Mwalimu Pasco Magesa.
Oh.
Alikuwa akipanda kuimba zaburi.
Mm.
Unasikia utukufu kwenye moyo.
Ni kama unapaa hivi unaenda mbinguni.
Yes, alikuwa akiimba zaburi, unasikia utukufu kwenye moyo.
Mm.
Kwa hiyo naye alinichangia, alianza kunivutia. Na hata nilivyoingia pia alikuwa ni mwalimu mzee kidogo, lakini alikuwa ananikubali sana. Safi mwanangu, unafanya vizuri, unafanya vizuri, endelea hapa, rekebisha. Nikawa napewa nafasi kuimba zaburi, kutiribu, nikatiribu mpaka nikampita yule dada sasa.
Mm. Ah, ambaye alikuwa role model wako.
Yes, akawa anasema mwacheni dogo afanye.
Eh. Mm.
Mwacheni dogo, ananipa mimi, alikuwa anatumia msemo, mimi nimeshazeeka, tumpe nafasi mdogo wetu afanye.
Mm. Mm.
Naye pia amekuwa sasa mpaka kama ndugu yangu, ananipigia, mdogo wangu hongera, na familia yake yote wamekuwa kama rafiki zangu.
Hongera sana Hongera sana.
Yes. Asante.
Unajua safari ya muziki kwako naweza kusema kama ni mtu una bahati fulani hivi. Wengi wao wanakumbana na changamoto za vizuizi kwamba huyu atafanya nini bana, achana naye. Yaani vile vizuizi vile changamoto za hapa na pale, lakini kwako inaonekana umeenda vizuri, Mungu amekusaidia, mambo yameenda safi. Hongera sana katika hilo.
Asante.
Na tunaweza kusema Olevo ndio imekuwa sehemu pekee au sehemu ya kwanza kabisa ya kujifunza na kuuelewa muziki, sio?
Yeah, kabisa.
Sasa umetoka Olevo umeenda Ndanda. Kule mazingira ya kimuziki yalikuwaje? Ulikuta kuna walimu au ulifika pale ukajikuta wewe ndio tegemeo sasa?
Okay, sasa Ndanda tunaanzia A level.
Mm. Mm.
Pale nilimkuta siku ya kwanza nimeenda, tulikuwa tuna, of course kila jioni kuna worship, kuna kipindi cha worship kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kabla ya kwenda masomo ya usiku.
Mm.
Pale ile worship time tulikuwa tuna Jumatano na Jumapili ni siku za kwaya.
Mm.
TYCS sasa. Nilimkuta siku ya kwanza naenda ni form 5 sasa nilichelewa kuripoti kidogo. Kwa siku ya kwanza naenda nilimkuta mwalimu anafundisha, Mwalimu Kenneth Mkwele. Alikuwa organist mzuri sana. Kenneth, yes, nikamkuta siku hiyo.
Advance hapo. Mm.
Sasa wakati anafundisha, alikuwa anafundisha wimbo huu wa E Mwokozi ninakukaribisha. Akawa kuna noti moja ameikosea.
Mm.
Na hapo kumbuka mimi tayari mziki ni umeshakuwa damuni, mtu akikosea hata najua.
Unajua. Na yeye hajui kwamba unajua.
Hajui kama nikamuita, nikamwambia mwalimu hapa hapa hii sio.
Eh. Mm. Mm.
Hapa panaimbwa hivi na hivi na hivi.
Mm.
Akanishangaa, huyu vipi huyu?
Mm. Huyu nani?
Huyu nani kwanza? Form 5 gani amekuja kuninanili?
Eh, eh.
Basi kwa sababu tulikuwa ni mwalimu Kenneth pia alikuwa mnyenyekevu sana.
Mm.
Akaniambia okay mwalimu, naomba unisaidie kuwarekebisha.
Ah, akakwambia wewe mwenyewe urekebishe.
Hey, nikapewa sauti ya kwanza. Hey, nikasema kichaa akapewa rungu.
Mtawanyosha.
Nimefundisha ile nikamiliki kwaya, tukaunganisha perfect.
Mm. Mm.
Nikajikuta sauti zote tumebalance, tumeimba vizuri.
Mm.
Kutoka usiku ule, kesho yake kila mtu kwaya master, kwaya master, kwaya master.
Mm. We.
Kwaya master.
Mm.
Okay, kutoka hapo sasa nikakutana sana na mwalimu Josephat Malabeja, alikuwa naye mwalimu lakini mwanafunzi, mwalimu mwanafunzi mwenzetu lakini mwalimu wa kwaya, na alikuwa nikakutana na kina Bruno Mbunju, kina Brian Mapunda, walikuwa wengi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa walimu wengi wote tumekuja advance, tuna vipaji hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kushirikiana nao sasa, tukaanza kushirikiana kwa pamoja. Tulikuwa na kwaya nzuri sana ya advance.
Mm.
Tukienda kuimba hata parokiani, watu wanakuwa wanafurahi. Tunaimba vizuri kwenye makongamano.
Mm.
Kwa hiyo ushirikiano ulikuwa mkubwa sana, tulikuwa tunafanya vizuri sana.
Mm.
Yeah.
Hongera sana. Advance ulidumu kwa muda wa miezi mingapi?
Mwaka mzima. Nilimaliza form 5.
Ah, form 5, form 5 yote uli okay.
Yes, yes.
Ila kwenda form 6 ukaona ngoja tu niingie.
Hapo nikaingia sasa na nili sehemu nyingine.
Hongera sana.
Asante.
Na pale Ndanda mmefanikiwa kufanya album ngapi?
Okay, Ndanda kwa maana ya advance ama parokiani?
No, not Parokiani. Kwaya chuo.
Bahati nzuri Ndanda nimekuwa na kwa advance nimeimba, nikatoka nikaenda parokiani nilipokuwa, I mean nilipoenda chuo nikakuta sasa chuoni pia nilikuta kwaya inaimba anyhow.
Mm.
Ilikuwa inaimba tu, nikafika siku mimi naumia nikikuta kwaya inafanya vibaya.
Mm.
Hapo kumbuka nimeenda mwaka wa kwanza chuoni, first year. Nimefika mwezi wa 9 mwezi wa 10 kwaya inaimba. Wanaimba vieleweki.
Vitu kama havieleweki.
Halafu sasa wana watu wana sauti ya kwanza. Nimetoka mimi naimba kwenye boys only. Sasa chuoni sasa kuna sauti ya kwanza akina dada, sauti ya pili akina dada, bass. Nikasema hapana. Nikaanza kuichochea sasa kwaya. Nikamwambia tuombe nafasi kwenda kuimba parokiani. Kwa kuna misa za wafanyakazi. Baada ya kuwa train misa ya kwanza ya wafanyakazi, kila mtu siku aliuliza ameimba nani?
Ameimba nani?
Ni hao wanachuo hawa hawa. Lakini basi kumbe wakaanza kujua, nikawa nikifika sio tena kujitambulisha. Nikifundisha tu unajua huyu mwalimu. Tukafanya vizuri sana. Mkuu wa hospitali ambaye alikuwa ni director pia wa kote tu, sasa chuo na nini, na mkuu wa chuo pia alikuwepo, wakapenda ile kazi. Tukaimba Dominika moja ya Noeli. Parokiani ikawa gumzo. Ai, kwaya ya chuo imekuwa kubwa, kwaya ya chuo imekuwa vizuri. Nikaandika proposal. Niko first year, nikaandika proposal kwa mkuu wa hospitali Father Damian Msisiri OSB. Nikamwandikia, nikamwambia Father, tunataka tufanye 1 2 3, tunataka kufanya kwa ajili hii, itatusaidia kutangaza chuo chetu, hospitali yetu itatusaidia hivyo.
Na mliandika mfanye nini?
Recording.
Ah, okay, recording.
Nikaandika budget, but nzuri sasa tayari nimeshakuwa na connection na wanamuziki, watu wa studio. Tulimuita studio man wa kwanza alikuwa Daddy Root.
Daddy, Ruta, yes.
Akafanya. Nakumbuka tulifanya na wimbo wako pia.
Ndio. Ah, ndio ilikuwa amenitendea makuu.
Hata sasa Mungu amenitendea makuu.
Ndio.
Yes. Kwa tukafanya albamu ya kwanza.
Ah, ndio ilikuwa albamu ya kwanza ile. Ah.
Kilikuwa ni kitu ni kipya. Watu, we first year utaweza nini wewe? Wewe utaweza nini? Wewe father akupe hela kweli? Akupe budget yote ufanye na nini?
Lakini Father alikubali.
Alikubali na alikuwa anatafuta mtu wa kufanya kitu hicho kumbe, lakini hakuna.
Ah, okay.
Unajua chuoni tayari kila mtu ni yeye, yani kwaya inaonekana kama ushamba hivi.
Kama ushamba fulani hivi, mambo ya
Yes. Lakini tulifanya a very good job. Kweli ile kwaya ilisaidia. Baadaye tukawa sasa ikawa ni kwaya nzuri, tunaitwa maparokiani kuimba, ndoa za watu, nadhiri za masista, tumeimba sana.
mpaka nadhiri.
Tukawa kwaya strong sana. Kwa hiyo kutoka pale nimeendelea mpaka nimemaliza, nimewafundisha waliokuwa wanaendelea kuja. Yes. Kwa hiyo imekuwa tumerekodi sasa mpaka sasa ni album 2.
Ko
Na nafikiri mwaka huu Mwenyezi Mungu akipenda, amini mwakani tutarekodi album ya 3.
okay. Ah. Kwa ukiwa pale unafanya kazi bado unaimba kwa ile ya chuo.
Yes. Yes, naifundisha.
Okay. Ah, okay. Hongera sana.
Kabisa, asante.
Emil, unafundisha sauti, ni mtaalamu wa masuala ya ukufunzi wa sauti, kurekebisha sauti na nini. Hili ulipata kozi wapi au ni kile tu Mungu alichokujalia unakitumia kwa kuwashirikisha watu?
Okay, unajua yes. Mimi nimesoma Sengerema Seminari, nikaenda Advanced Boys School only. Kote huko nilikuwa kwanza naimba sauti ya kwanza. Yeah, sauti ya kwanza kawaida tu kwa sauti yangu. Nilivyofika sasa, utundu wa kujua sauti inaimbwaje ni kukusanya data sehemu mbalimbali. Okay, kumbe sauti sasa kujiongezea ujuzi kidogo. Nilikuwa nakusanya YouTube, walimu ambao vocalist ambao unawajua, kuangalia kwa wanafunguaje midomo, wanawekaje. Kwa hiyo kutoka pale nikajifunza, okay, kumbe kuimba kuna sio kuimba, mwanakwaya hupaswi kuimba kama muumini anavyoimba. Kuna namna mwanakwaya unatakiwa ufanyaje uimbe katika namna ya tofauti. Sasa kutoka pale nikajikuta nimekuwa mwalimu wa nini? Wa sauti. Okay, mwalimu wa sauti. Baada ya hapo nikaingia kwaya. Kwaya mara nyingi kwa kuwa nilikuwa naimba sauti ya kwanza, nikaanza kujifunza hasa kuwafundisha namna ya kuimba sauti ya kwanza. Kutoka pale mpaka watu wakawa wanaona kama naweza kuimba sauti ya kwanza kuliko hata wenye sauti ya kwanza.
Ni sauti wenyewe.
Yes. Kwa hiyo kutoka pale nilijikuta nina mazoea ya kuimba sauti zote, kuweza kuzirekebisha, kuambia interval gani waimbe, wawekeje sauti, wafanyaje ili kupata kile kitu kizuri. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo hakuna darasa ambalo umelipitia la ufundishaji wa sauti kwamba na ulifundishwa ili ukafundishe, isipokuwa tu ni kile ambacho Mungu amekujalia.
Yes, no. Yes, pamoja no, sio tu Mungu alichonijalia. Nakiri kwamba ni kuna madarasa ya baadhi ya watu wengi ambao YouTube, solo artists ambao tuna Despina kidogo nimewahi hivyo. Yaani unatafuta ni kuunganisha dots mbalimbali ndio unapata kitu cha kwako sasa.
Okay. Okay.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Wewe kama mwalimu unaamini sauti Ili iwe nzuri inapaswa kufanyiwa nini? Inapaswa kulindwa namna gani ili iendelee kuwa bora na imara, inapotoka isiwe katika hali ya uangavu mzuri.
Okay, ili sauti itunzwe vizuri, kwanza wewe mwenyewe unatakiwa uitunze. Sauti ili itoke ina vitu vingi. Kutoa sauti kunahitaji nguvu, kutoa sauti kunahitaji kuimba kwa kutumia sauti yako. Kuna kuimba kuigiza sauti na kuimba kutumia sauti yako. Lazima uijue sauti yako, hii ni sauti yangu, na we mwenyewe kuifanya sauti yako iwe, kuiongezea sasa katika sauti yangu sasa niiongezee stamina kidogo, ifanyaje iwe sauti ambayo inawezekana. Kwa hiyo kuna vitu vingine, kuna tips mbalimbali, mfano kuhydrate koo, kulitunza koo liwe na unyevu, kunywa maji mengi, kulala kwa wakati, kupata muda mwingi wa kupumzika, kutotumia vitu ambavyo vinaweza vikasababisha vocal cords zikapata matatizo, pombe, sukari sana, yes.
Sukari, mafuta.
Lakini pia mazoezi. The more you train, the more unakuwa vizuri. Yes.
Umetunga nyimbo nyingi Emil. Mkatoliki tutazungumza kwa upekee wake baadaye, lakini wimbo wako wa kwanza ambao uliona hata wewe huu kwa kweli mimi katika zile hatua za awali zile za kutunga, kweli katika hatua ya awali huu wimbo nimeutunga kweli kweli na mimi nina kitu, ni upi?
Yes. Yote uliotutendea
Yote uliotendea ambao umerekodiwa na
na Cecilia Musoma.
unaimbwaje?
E Bwana, yote uliyotutendea umeyatenda kwa haki, kwa kuwa sisi tumetenda dhambi, wala hatukuzitii amri zako, wala hatukuzitii amri zako.
Hata mimi ningekuwa Cecilia kipindi hicho ningesema turekodi hiyo. Wala hata hukukosea. Hongera sana Emil.
Ya, asante.
Hongera sana, hongera sana sana.
Asante.
Umesema haukujikita kwenye kinanda, ukajikita kwenye kujifunza muziki tu, kufundisha na kutunga. Mwanzoni mwanzoni pale wakati unaanza majiundo ya kutunga, lazima kuna watu ulikuwa unawaangalia kwamba fulani mtunzi fulani naona anafanya vizuri sana, mimi nikianza kutunga natamani niwe kama yeye. Ulikuwa unatamani kuwa kama nani?
Marcus Mtinga.
Malik Mtinga.
Pindi hicho alikuwa anaimba kwaya ya Maria Mama wa Mungu Musoma, lakini alikuwa ameandika nyimbo nyingi sana, na wimbo wake ambao mpaka kesho ule wimbo nikiusikia nasema huyu baba ni genius. E mwana wa Mungu, unifanye leo nishiriki karamu yako, karamu ya kiroho, sitaifunua siri hii kwa adui zako, wala mimi sitakupa busu kama lile la Yuda, bali kama yule mwizi. Ninakuomba e Bwana, unikumbuke mimi katika ufalme wako.
Mtinga. Basi mimi matumaini ya safari yetu.
Yes, na matumaini ziko nyingi. Kuna matumaini, kuna ninakuungamia Mungu wangu mpendwa wangu, na sasa I say Mtinga alikuwa ananigusa, nyimbo zake unaweza ukalia very
Bwana wangu. Ise hatari sana. Mungu wangu
uniokoe e Bwana, unisaidie, ima ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu, e Bwana usikawi.
unisaidie, msaada Mwokozi wangu.
Kwa hiyo Mtinga ni mtu ambaye, yani ni mtunzi ambaye mpaka kesho namsalute sana, napenda nyimbo zake mno sana.
Ushawahi kukutana naye?
Hapana, live tumekutana nikiwa mdogo. Bahati nzuri sasa alikuwa ni rafiki wa familia yangu. Anamfahamu baba vizuri, anamfahamu mama vizuri kwa sababu alikaa Musoma. Mimi ameniona nikiwa mdogo sana. Nimekuja kuongea naye mwaka huu.
Na ukamwambia kwamba mimi nakukubali kitambo.
Nikamkumbusha tangia niko mtoto hata sijui nimeanza kupenda nyimbo zako kwanza kabla ya kukujua kumbe ni huyu.
Mtinga ni nani? Mm.
Yes.
I see.
Ya, lakini ni mtu ambaye hauniambii kitu.
Mm.
Yaani Mtinga safi sana.
Mm. Hongera sana.
Asante.
Kuna mwingine au ulijikita kwake tu
Kwa kipindi hicho au kwa zama hizi sasa.
kwa kipindi hicho? Mm.
Kwa kipindi hicho kwa kweli ilikuwa ni Mtinga.
Mm.
Of course yani Mtinga mimi nilikuwa na hata seminarini nimewafundisha nyimbo nyingi sana za Mtinga.
Mm. Mm.
Yes, kwa sababu nilikuwa nazipenda, zinatafakarisha, zina kodi ambazo unabidi utulie uziimbe.
Mm. Mm.
Yes.
Hongera sana Emil.
Asante.
Safari yako imekuwa ndefu ndefu kidogo, ina mkono, naweza kusema ina mkono mrefu sana wa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Ni kama ulikuwa una baraka fulani hivi mpaka hivi sasa. Na safari yako kwa asilimia kubwa kabisa imekuwa Musoma.
Ndio.
Sasa hivi uko Ndanda unafanya kazi kama muuguzi.
Yes.
Uko Ndanda unaimba Cecilia. Hii imekaaje? Uko Ndanda Mtwara unaimba Cecilia Dar es Salaam.
Haki ya Mungu, ili nahisi hilo swali watu walikuwa wanasubiri sana kujua.
Mm.
Mtu anakuona wewe si uko kazini, hata wafanyakazi.
Kila tukio, kila
Wewe si jana nimekuona kwenye TV, mbona leo uko huko? Ni majitoleo.
Bale upo huko.
Kwa bahati nzuri Mtakatifu Cecilia sijui ameniongoza, sijui amenifuata, sielewi, sijui nitumie lugha gani.
Mm. Mm. Mm.
Musoma kwa Mtakatifu Cecilia Musoma.
Mm. Cecilia.
Nimefika Ndanda parokiani kwa Mtakatifu Cecilia Ndanda.
Mm. Cecilia Ndanda.
Nimekuja Makuburi,
Mm. Kwa Mtakatifu Cecilia Makuburi.
Cecilia Makuburi. Kwa mpaka kesho ninapita kwenye Cecilia, Cecilia.
Mm. Cecilia, Cecilia, Cecilia.
Kwa hiyo ni mtakatifu ambaye nimetembea naye sana.
Na huyu ndio somo wa waimbaji wote.
Sasa mimi wakati nakuja chanzo cha kuja Makuburi ni Mwalimu Muyonga.
Mm. Mm. Ah.
Mwalimu Muyonga alikuja kufanya kazi Ndanda kwenye kanda ya masista wa Tutzing, masista wa misionari wa Benediktini wa Tutzing.
Mm. Kazi ya muziki.
Yes, kule kufanya recording.
Okay.
Tukakutana, akaniambia, nikamwambia okay, mimi ninasali pale, ninapenda kwaya za pale, huwa ninasali pale pia.
Mm. Makuburi.
Yes, akaniambia oh, karibu sana siku ukija tafuta.
Mm.
Huo nimesema ni mwalimu? Ndio. Okay, tunafanya recording hapa. Hauna nyimbo hata au unatunga?
Mm.
Nikamwambia yeye pia natunga. Nikampa wimbo wangu nitamwimbia Bwana.
Mm. Ah.
Huu wimbo una mkali sana.
Eh.
Nawafundisha tuna rekodi. Mbona ni kitu ambacho sikutegemea. Wewe tumekutana mara ya kwanza tu.
Nikakuamini kiasi hicho ndiye.
Basi, na unajua ni ngumu sana mtu kukuamini.
Mm, mm, mm.
Akauchukua wimbo ule, akaurekodi na masista wale.
Mm.
Nilivyorudi likizo, kutoka kipindi hicho nikiwa mwanafunzi nimekutana naye.
Mm.
Nilivyorudi likizo, yes.
Ukiwa mwanafunzi wa chuo ndiyo.
Nimerudi likizo sasa nimekuja Dar es Salaam, nikasema nini? Mwalimu Muyonga aliniambia kwamba nifanyaje? Nimtafute.
Mm.
Nikampigia. Akaniambia tu leo tuna zoezi muda fulani muda fulani, njoo utusalimie. Okay, nikaenda. Nikaenda pale nikakuta wanafanyaje? Wanafanya mazoezi. Kwanza nikashangaa kwaya za Makuburi kubwa nini na nini. Nimefika, Muyonga, huyu ni mwalimu huyu, mpeni kopi kabisa afundishe.
Mm. Akasema hivi.
Nishangaa sasa kwaya zingine hizi ukifika kwaya kubwa wanakuangalia tu mpaka ujulikane ni mwalimu wa kuamini upewe kopi ufundishe.
Eh. Wanakuangalia tu mpaka baadaye uje ujitambulishe. Eh.
Lakini kwa Mwalimu Muyonga ilikuwa ni na imekuwa jadi ya kwaya Mtakatifu Cecilia Makuburi.
Mm, tofauti. Mm.
Yaani wako open minded sana.
Mm.
Anafika mtu ni mwalimu, wanakupa nafasi.
Mm.
Na nataka nijaribu, wanakupa nafasi. Kwa nimefika nikapewa kopi, nikafundisha sauti ya kwanza. Mimi moyoni mwangu anasema fanya kitu kwa utimilifu wake.
Mm.
Nikafanya kwa utimilifu siku hiyo.
Mm.
Nikawashika sauti ya kwanza, nikawanoa sauti.
Mm.
Wameunganisha siku hiyo.
Mm.
Nakumbuka Mwalimu Majigi akasema, leo sauti ya kwanza mnajidai bana.
Mm.
Leo mnajidai kisa mna mwalimu mpya.
Mm. Mm. Akawatania. Eh.
Mmefanya vizuri kwa sababu mna mwalimu mpya.
Mm.
Nimetoka pale wakaanza, mimi nilienda tu kusalimia.
Mm.
Lakini basi nikaanza kuvutiwa. Kesho tena tuna zoezi, mwalimu utakuja utusaidie.
Mm.
Yaani umetufundisha vizuri sana.
Mm.
Nikajikuta zoezi tena, nikajiunga na kwaya.
Mm. Na wewe unaanza kupenda sasa.
Yes.
Eh.
Yes. Kwa hiyo nikafika nikafundisha, nikakabidhiwa, nikaingizwa kwenye group la walimu, nikaambiwa tunaukabidhi sauti ya kwanza ni yako.
Mm. Mm. Ah, ni ya kwako.
Kwa hiyo wafundishe.
Mm.
Okay, nikafundisha.
Mm.
Ya, kwa hiyo nikajiunga na Mtakatifu Cecilia Makuburi. Sasa ukija kwa nini huku nipo?
Mm.
Kuna mtu mmoja wewe kunitania, wewe utakuwa kama Francis, unaonekana.
Mtakatifu. Eh. Onekana kote kote.
Utume wetu unahitaji kujitoa sana.
Mm, sana sana.
Kwa muda mwingine nikiwa Ndanda, mfano labda kuna event inanilazimu nitumie off zangu za kazini, nichomoke labda namaliza kazi saa 8 leo, saa 10 nipande gari, saa alfajiri, mfano wakati tunarekodi Mkatoliki, nimefanya kazi mpaka saa 12 jioni, saa 1:30, saa 3 nikaingia kwenye gari, nikasafiri usiku mzima, alfajiri nikaingia, saa 3 nikaingia studio, nikafanya studio session mpaka saa 12, saa 1 nikapanda gari, nikarudi, nikafika Ndanda alfajiri saa 11, nikaoga saa 12 kazini.
Mm. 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 Ukarudi ukaingia kazini. Unaachaje kubarikiwa sasa?
Kwa hiyo ni maisha yangu ya hivyo, yani ikitokea kuna event, labda tuna tamasha, nitamwomba bosi wangu anaitwa Amanda, bosi wa Odi.
Hongera sana. Mm. Mm.
Nitamwambia, I say boss, nina bahati nzuri ananielewa na ananitania, wewe kaka wa makuburi bana.
Anaelewa, ndio. Mm.
Akitaka kupanga ratiba ya kazini ameshazoea, ataniuliza una ratiba huko, usije ukatusumbua.
Mm. Mm. Una ratiba huko? Mm. Mm.
Niambie ninayo. Nilijua tu, sasa mbona ulikuwa usemi? Kwa hiyo nitaambia tarehe fulani mpaka tarehe fulani ninataka kwenda sehemu fulani.
Mm.
Kwa hiyo atapanga ratiba kiasi kwamba nitamwambia mimi niko tayari kuingia hata kazini siku 4 mfululizo au siku 5, siku 6 bila kupumzika.
Mm. Mm.
Nipate siku 5 za mapumziko niende nikafanye utume, kwa sababu naamini haziendi bure.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimefanya hivyo. Watu wanadhani labda nikienda hivi makuburi labda wanakupa labda hela njoo huko, lakini no, ni kitu ambacho napenda.
Mm. Wanakulipa ni majitoleo.
Ni sehemu ya, yani kama mtu anavopanda alivyo na starehe zake zingine.
Mm.
Sasa mimi kwangu kwaya ni starehe yangu.
Mm. Kwaya.
Kwa hiyo sionagi shida kupoteza nauli, fedha kwa ajili ya kusafiri kwa ajili ya kwaya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni sehemu ya familia yangu na najaribu kuinvest kwa sababu ni kitu pekee Mungu amenipa. Kwa hiyo inabidi nikipalilie, nikiinvest.
Mm.
Kwa hiyo sionagi shida mimi kwenye, ukiniambia tuna recording, tuna kitu fulani, sioni shida kujiiba off yangu yote, nikaja nikarudi nikaingia kazini.
Mm. Kwako haikusumbui kabisa kabisa.
Hainisumbui kabisa. Hainisumbui kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana Emil. Bwana harusi mpya kabisa. Ndoa yako ina anniversary ya wiki moja.
Wiki moja.
Hongera sana ndugu yangu, hongera sana.
Asante.
Sisi tunakutakia kila la heri kaka katika maisha yako mapya ya ndoa.
Asante.
Mungu aendelee kukulinda.
Tunashukuru sana.
Mshemeji usije ukawa unatoka Mtwara unakuja kushemeji kwambia sasa hivi tumeshaoana sasa Cecilia basi.
Kwa bahati nzuri yeye mwenyewe ananifahamu.
Okay. Na anakupa ushirikiano wa kutosha.
Sana.
Hongera sana.
Sana, yeah.
Mkatoliki. Mkatoliki sasa tuzungumzie Mkatoliki. Mwanzo wa Mkatoliki ulikuwa ni upi na tafakari yako ilikuwa ni ipi? Kwa sababu ni wimbo ambao umetugusa. Nikisema umewagusa na kwa nimejiondoa. Umetugusa watu wengi sana. Ukipigwa hapo mtu anaweza akawa anasali akaacha akashikiza kwanza kitu gani hiyo? Katoliki hiyo. Hebu tuambie.
Mkatoliki, mwezi wa 4 kwaya ya Mtakatifu Cecilia Makuburi tulikaa kikao walimu na uongozi, tukasema hatujatoa album toka tutoe Ni Kwa Neema ile ambayo alitunga Mwalimu Muyonga.
Mm. Ndio.
Sasa tunataka tutoe album nyingine. Kwa bahati nzuri sasa kipindi hicho tukasema tutumie walimu wa hapa hapa, tusitumie walimu wa nje.
Mm.
Tuna walimu wengi sasa, alikuwepo Mwalimu Mbugi, Mwalimu Peter Mlianyama, Mwalimu Muyonga, nilikuwepo mimi.
Mm.
Kwa hiyo tukasema tuandae album inahusu nini?
Mm.
Wakasema tuandae album inaitwa nini? Ya inahusu tunu za Kikatoliki.
Mm.
Okay. Zipi sasa? Yaani okay, tunagawanaje? Kwa hiyo Mwalimu Majigi ndo alikuwa ni mwalimu kiongozi.
Kiongozi, yes.
Akasema Mwalimu Muyonga utaandika kuhusu kitu fulani, Mwalimu Mbugi utaandika kuhusu Nasadiki nafikiri, Mwalimu Shayo wewe utaandika kitu tunu yote inayohusu Mkatoliki.
Mm. Mm. Mm.
Unaniambia tunu yote inayohusu Mkatoliki, koma sina idea.
Mm. Wakati huo kichwani hamna chochote, yani huna idea yoyote.
Mind you, inatakiwa iwasilishe tarehe 25, tunatakiwa tuwe tumewasilisha nini ili kusudi sasa hiyo ni mwezi wa 4 baada ya Pasaka.
Mm. Mm. Na hiyo ilikuwa ni tarehe ngapi? Mm. Ndio.
Tunatakiwa tuwasilishe no kabla ya tarehe 15 tuwe tumewasilisha, sio 25.
Mm.
25 ilikuwa ni kurekodi. Kusudi siku 10 ziwe za kujifunza, 25 tunaingia studio.
Mpaka wenzangu wote wakawasilisha zote, wakawasilisha nyimbo kali kwenye grupu la walimu.
Mm. Mm.
Ukiangalia unasema
Hapo hapo hujaanza kuchora steps.
sijaanza, sijui naandika kitu gani.
Mm.
Okay. But mind you, hapo kabla kulikuwa kuna nyimbo tayari nishaziandika kama ni Yesu tu, Maajabu ya Shukrani ambazo zilikuwa zimeshapendwa, tumeshazitumia kwenye matamasha, wakisema Mwalimu Shayo, tutatumia wimbo wako wa Maajabu ya Shukrani, ni Yesu tu, lakini tunataka sasa na mwingine.
Mm. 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 Mm.
Okay, sawa. Basi sasa mpaka deadline tarehe 15 ndo deadline.
Mm. Mm. Hujafanya chochote.
Tarehe 14 Mwalimu Majigi ananipigia, tunagombana.
Mm.
Wewe jamaa, mpaka sasa hivi hatujapata wimbo wako, inakuwaje kama una marekebisho?
Mm. Mm.
Nikamwambia nitawatumia kesho. Kesho unajua ndo deadline.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa. Mind you, hiyo ni siku kipindi kazini, naingia siku tatu, naingia siku tatu usiku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukitoka usiku kazini umechanganyikiwa na kuhudumia wagonjwa, umechoka akili, mwili na roho.
Mm. Mm.
Unapumzika, unalala almost masaa 9 kwa sababu ni usiku mzima hujalala.
Mm.
Kwa hiyo nimetoka sasa night duty ya tatu. Ile ndo lala salama yani.
Mm.
Oh. Kipindi sasa niko bachelor, nakaa mwenyewe.
Mm. Kama mwenyewe.
Nikasema sasa naandika nini? Nikasema Mungu, ikifika saa 6 sijaandika chochote, nampigia Mwalimu Majigi namwambia bwana, mpe mimi mtumieni zile mbili za kwangu, mwingine utafuteni mwalimu mwingine tu mumpe aandike.
Mm. Mimi eh. Mm.
Basi nikatoka, nilikuwa nafua. Wakati nafua nimechoka, lakini nilipata nguvu, sijui zilitoka wapi. Nikapata nguvu, ikaja tune. The first tune ilikuwa ni mimi mkato do mi re ti do do.
Dodo.
Okay. Nika record. Tune ya kwanza ya Mkatoliki ilikuwa inaimba nimezaliwa kwenye moja takatifu Katoliki, nikabatizwa mimi Mkatoliki.
Mm. Ah,
Hiyo ndo tune ya kwanza niliyorekodi.
okay.
Sasa huwa nina mtindo, ninachukua simu, naenda kwenye recording, kwa sababu tune zinakuja, inakuja kama wazo chap.
Mm. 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 Mm.
Sometimes usipolichukua na wazo la kwanza ndo huwa zuri zaidi.
Eh, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo na mtindo ninachukua simu na rekodi kwa voice na voice note, then natunza. Nikairekodi. La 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 la. Nikafua, nikamaliza. Nikamaliza kufua, nikamaliza shughuli zangu za nyumbani pale, nikakaa sasa. Mind you, hapo ni wiki moja PC ya laptop yangu ambayo natumia kuandika imeharibika.
Mm. Mm.
Ikabidi nimpigie rafiki yangu, bana naomba PC yako.
Usiku.
Hapana, ilikuwa ni mchana.
Ah, siku inayofuata.
Yes. Naomba PC, naomba PC yako, nina shida ya haraka sana.
Mm.
Okay, fresh, nikaenda nikaichukua. Usingizi uliisha na pamoja nimetoka kwenye kazi ngumu.
Mm. Mm.
Usingizi ukaisha, nikashika PC. Nikaenda kuchukua, no, nienda kuchukua na nili, akaniambia hapana, ise nisahau.
Mm.
PC ina shida sijui nini na nini, nikakosa PC.
Mm.
Unaona? Nikarudi nikasema hapana. Nikarudi zama hizo, nikachukua karatasi, nikaanza kuchora.
Mm.
Nikachora ile tune, nikaweka sauti ya kwanza, ya pili, nikaweka maneno chap chap. Moyoni natunga, lakini nasema huu, lakini hapana, yani utakuwa ni kawaida tu, hawezi kuwa wimbo mkubwa hivi.
Mm. Kawaida tu.
Na kwanza naandika nimechoka, alafu lakini kuna sauti ndogo inaniambia go, endelea, fanya, fanya. Nikaandika, nikamaliza, nikapiga picha na simu, nikascan, nikatuma.
Mm. Au kwa tumia huku Dar es Salaam tu.
Yes, wameshajifunza, wanasubiri wimbo wangu ndio wajifunze.
Ah.
Jioni yake sasa ni baada ya kumaliza nikawatumia, nikawa nimepumzika, nikalala.
Mm.
Nimekuja kushtushwa na simu, wametoka zoezi around saa 2 usiku.
Mm.
Wana kwaya, hoya, Mwalimu Shayo, huu wimbo ulikuwa unafikiria nini?
Mm.
Sijui. Kaambia nyinyi acheni kuniseti bana.
Acheni mnanipanga nyie.
Mnanipanga nyinyi, mnaniambia nini? Wimbo mkali sana. Nikajua akili yangu kaniambia hao ni wenzako, hawezi kuwa ile appreciative kweli.
Mm. Mm.
Naweza wanakutia moyo tu.
Mm.
Anyway, nikaacha. Basi lakini kila siku wanazidi kunitumia, mwanangu wimbo mkali sana.
Mm. Mm.
Basi
Lakini hapo ulikuwa umeshamaliza mpaka mwisho, mpaka ile hitimisho.
kila kitu, kila kitu.
Mkatoliki simama. Eh.
Basi baadaye wakawa Mwalimu Mbugi alinitumia akaniambia, akanipa marekebisho machache na nini.
Mm.
Nilivyorekebisha sasa kutumia pia idea ambayo Mwalimu Mbugi Alikuwa amenishauri, ndo ikatokea sasa complete.
Mm. Mm. Mwalimu Mbugi yuko Cecilia pale?
Yes, yuko Cecilia, lakini sasa hivi nafikiri yuko kikazi safarini.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo nikaja sasa na the full idea ilivyo complete sasa ndo huu. Kama kawaida ikatajwa siku ya recording, tukaenda. Wakati tuna record naendelea sasa tuko kwenye mic, I feel something, nasikia kitu cha tofauti.
Mm. Mm.
Hii mbona kama hiki kinaleta sense sana hiki.
Mm.
Anyway, nikaendelea bado kujipuuza.
Mm.
Tukafanya recording ya kwanza, tuka release mwezi wa 6 kwenye tamasha la Mkatoliki.
Mm.
Nikashangaa tamasha itaitwa Mkatoliki.
Mm.
Why? Ule wimbo ndo unabeba theme ya tamasha.
Mm. Mm. Uongozi umeamua, uongozi wa kwaya.
Why? Basi tukafanya tamasha ile ikaisha.
Mm.
Hatukuridhika nao, tuliurudia mara ya pili. Tukasema no, turudie vizuri, tukaurudia ukahit sasa. Siku sasa tumeutoa video, tumeushoot.
Mm.
Yes, sijawahi kupigiwa simu vile, sijawahi kupokea email nyingi.
Baada ya kushuti ndio.
Yaani baada ya kureleasiwa sasa nilipokea email nyingi, mapadre wengi, watawa wengi, watu kutoka mpaka Senegal, nakumbuka Warabuni ambao wanaishi huko.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Yaani simu ilijaa message za pongezi.
Mm.
Okay, kumbe sasa wimbo unaenda vizuri.
Eh.
Pongezi ambayo sitaisahau ni ya mama. Akaniambia, eti nimeambiwa kuna wimbo umeandika, wimbo gani?
Mama mzazi. Mm.
Watu wananipigia simu wananiambia mtoto wako ameandika wimbo mkali.
Mm. Eh.
Nikamwambia, wanasema ni mzuri lakini umeusikiliza? Hebu ngoja niutumie.
Mm.
Akautafuta akanitumia message.
Mm.
Nakumbuka sasa mama sijui aliandika usiku, akaniandikia message akaniambia, mwanangu hongera sana, Mwenyezi Mungu akutumie alivyokutumia kwenye wimbo mpaka mwisho wa maisha yako.
Mm. Mm.
Hongera sana.
We, mama alibarikiwa.
Yes, ile message ilinipa. Nakumbuka mama alikuwaga ananichapa sana nikichelewa kutoka mazoezi.
Eh. Ah.
We una, na alikuwa anatumia kigezo cha haufanyi vizuri hata darasani kwa sababu umekalia kwaya kwaya sana wewe.
Mm. Mm. Ndio. Eh.
Yes, alikuwa ni supportive lakini anataka pia ufanyaje darasani uwe strict.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema hadi mama amekubali hivi.
Mm. Eh, mpaka mama amenipongeza kweli, ngoma imeitika.
Hii kweli sasa hii imetiki. From there nikasema okay, Mungu nashukuru.
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini mpaka audio inatoka wewe uliona tu wimbo fulani tu ya kawaida hii.
Kabisa niliona kawaida tu.
Mm.
Lakini katika ukawaida ule Mungu akauinua nilivyofikia.
Ah, kusema kweli hata mi first time nimeusikiza ule wimbo wala sikujua kwamba ni wa kwako. Nilikuja kuambiwa na mtu kwamba ule wimbo ulio wa Emil ule uliobeba tamasha la Mkatoliki ule. Wimbo gani Mkatoliki? Mkatoliki ni wa Emil. Akaniambia ni mwenzetu fulani hapa hapa Jugo Media. Akaniambia ni yeye, nikasema jamaa kanyosha. Hongera sana ndugu yangu. Unafikiri ule wimbo umekufungulia njia kiasi gani sasa?
Asante, asante sana. I say ule wimbo umefungua njia nyingi mno.
Mm. Mm.
Yaani sijui, nafikiri baada ya kuandika ule wimbo ndo mwaka ule ule nilipata nafasi hata ya kwenda Ujerumani kisa utume wa kwaya.
Mm. Ah.
Yes, 2023.
Ah. Mm.
Ilitokea program ambayo, lakini pia juhudi za kule ndani nilivyokuwa nafanya vile kwaya na nini na nini.
Mm.
Abate ni mkuu wa shirika la Wabenediktini.
Mm. Ah, Benedictine.
Alipata mwaliko kutoka jumuiya ya Abasia ya Münsterschwarzach Ujerumani kwamba tunatakiwa taifa la Tanzania tunatakiwa tupeleke kwaya shiriki katika Dominika ya misioni ya dunia tarehe 15 mwezi wa 10 nafikiri.
Ah, huko Ujerumani. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa kati ya nikachaguliwa kama mwalimu wa ile kwaya ndogo ya mpito ya kuandaa kwaya kwenda wapi?
Mm. Mm.
Ujerumani.
Ambayo ilihusisha wanakwaya gani? Watu gani?
Ilihusisha mabruda, mapadre, pamoja na watawa na walei wawili.
Ah, okay. Mm. Mm.
Tulikuwa 13 nafikiri kama nakumbuka vizuri.
Mm.
Tulienda Ujerumani kwa wiki 3. Yes, ilikuwa nzuri sana. Hiyo ni baraka kwanza ambayo nahisi ni indirect, mimi ninafikiri ilikuwa labda ni baraka ya kwanza ambayo baada ya ule wimbo sasa ndio vilitokea vitu vingi.
Mm. Mm.
Baada ya ule wimbo nilipata mtoto wangu wa kwanza.
Mm.
Baada ya ule wimbo nilienda Ujerumani.
Ah.
Baada ya ule wimbo sasa unajua nilikuwa situngi mtu yani mpaka mtu akuombe wimbo kutoka kwako labda wa kuandika wa kurekodi.
Eh. Mm. Mm, mm, mm.
I say anakujua sana.
Mm.
Au mara nyingi Mwalimu Yonga amwambie kuna mtu anajua sana.
Kuna mtu ndio.
Yes, connection. Baada ya pale nilikuwa mpaka nachoka sasa.
Mm.
Unaandika nyimbo, unaandika nyimbo, unaandika.
Eh.
Kwaya zilikuwa zinanitafuta sana.
Mm.
Baada ya hapo sasa na nyimbo zangu nyingi zikaanza kutoka nyingi. Milango ikawa ni mingi sana. Imenikutanisha na watu wakubwa wa serikalini, siwezi kuwataja majina, lakini watu wengi.
Mm. Mm.
Nimekuwa na nimepokea simu za baadhi ya maaskofu nafikiri wawili nao sitawataja, lakini nimepokea simu zao, mapadre wengi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kikubwa pia nimepata connection kubwa sana.
Mm.
Yes, imenifunulia kujulikana sana, baraka zimekuwa nyingi nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Na nafikiri pia ni kwa sababu watu wao wanadhani labda wimbo unanipa fedha.
Hongera sana.
Watu hata ndugu zangu, wewe umekuingizia shilingi ngapi mpaka sasa hivi ule wimbo?
Mm.
Naambia mimi ule wimbo nimeuandika bure, sijadai hela yoyote, na sijawahi, haujawahi kuniingizia.
Mm. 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 Na hauniingizii chochote. Mm.
Ni utoa kazi ya sacrifice tu kwaya na waumini na kanisa.
Mm. Mm.
Yani nilisema ni kwa ajili ya kanisa, ni kwa ajili ya watu waendelee tu kukua imani, inatosha kwangu.
Mm. Wimbo umepokelewa vizuri sana.
Lakini yes, in return sasa naona kabisa hapa hii inawezekana ni inatokana na wimbo huu.
Mm. Mm. Hayo nayo yapata mengine.
Yes, mengi sana. Hii ni kwa sababu ya mtu anaanza, kwa sababu mtu akikutafuta anakutambulisha huyu ndo mtunzi wa kitu fulani.
Mm. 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 Ah, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Yes, kwa hiyo hata ukienda ofisi fulani hata hujulikani, lakini ukifika unahudumiwa haraka.
Mm.
Mimi nakuonaga bana, wewe ndio mtunzi wa kitu fulani.
Mm. Mm.
Ah, okay. Kwa maisha yanaenda.
Hongera sana Emil.
Asante.
Wimbo umepokeleka vizuri sana na waumini, mapadri, maaskofu. Wakati fulani kwenye maadhimisho makubwa, askofu anasema mwimbo wimbo fulani, yani wimbo wa Mkatoliki, imbeni Mkatoliki.
Yeah.
Hata juzi hapa kwenye misa ya mavuno jimbo kuu la Dar es Salaam, Askofu Mcha Mungu amemtuma, amemuita muumini mmoja anayesimamia akamwambia, wanakwaya wimbo wa Mkatoliki. Unapoona haya yanatendeka, nini tafakari yako?
Huwa namwambia Mungu asante kwa kweli, kwa sababu nimefanya ni kwa uwezo wake.
Mm.
Kweli nisingeweza kufanya bila nani, lakini ninaamini ni matokeo ya majitoleo makubwa sana ambayo nimeinvest kwenye utume wangu wa kwaya.
Mm. Mm. Mm.
Yes. Ndanda pale, mfano Ndanda mimi nilikuwa nafundisha na nawekeza mpaka mtu anasema huyu analipwa huyu, sio kawaida.
Mm.
Yaani utoke kazini uende hivi, ile sacrifice Mungu amenipa in return kama zawadi.
Mm.
Kwa ninapoona unaimba kwa kweli wanamshukuru Mungu.
Mm.
Naambia tu Mungu yote ni fanya kama kadiri ya mapenzi yako.
Mm. Mm.
Na nakushukuru Mungu kwa hapa ambacho kitu hiki ambacho umenijalia.
Mm.
Yes.
Sina shaka kati ya tungo zako ndio wimbo pekee ambao unajivunia nao sasa.
Naupenda zaidi.
Ah, tunaopenda zaidi. Kwa sababu ungenijibu kama unajivunia nao ningekuuliza unaupenda zaidi upi kati ya ulizonazo.
Yes.
Hongera sana Emil.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana, ni tungo moja ambayo imekuja, tuseme ni wakati sahihi. Umekuja wakati sahihi kwa sababu wasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi sana.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Kwaya Mtakatifu Cecilia inajivunia kiasi gani Emil?
Hey, I say mule mimi nina Mtakatifu Cecilia ni familia yangu kwa kweli.
Mm. Mm.
Yaani hata nikipata shida, yani wananichukulia kama mtoto wao, ndugu kaka yao, mdogo wao.
Mm, mtoto wao.
Kwa kweli nashukuru Mungu.
Mm.
Wamekuwa karibu. Hata juzi kwenye shughuli ya ndoa yangu wameibeba Cecilia, wameifanya kama ya kwao nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Majitoleo yamekuwa makubwa sana.
Makubwa.
Yes. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Mm.
Sehemu hata Mtakatifu Cecilia Ndanda, wote kwaya zangu zote zinasikia furaha, hawachoki kunipigia simu, tunashirikiana nao.
Mm. Mm.
Lakini wanachoniuliza, wewe mwalimu, mbona yani mimi ndo sasa mtu anakuambia yani mimi ndo ningekuwa wewe, sasa ningekuwa nalinga kwa, lakini mwalimu wewe mbona uko kawaida tu.
Mm. Mm. Mbona kawaida sana eh?
Nikamwambia hapana. Mimi napendaga sana kuwa level moja na watu wote.
Mm. Mm, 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 mm. Ndio, wanasema ukitaka ukiwa mkubwa usahau kuwa mdogo, kwa maana ukifanikiwa usahau kujishusha.
Kwa hiyo napenda sana, napenda kuwa kawaida na watu wote, napenda kushirikiana, napenda kuwa mtu wa kawaida.
Mm. Mm.
Napenda kuwa mtu wa kawaida kabisa.
Hongera sana Emil.
Asante.
Siku ya ndoa yako wiki moja iliyopita, ilikuwa tarehe ngapi?
15.
15 mwezi wa 11.
11, yes.
Ulifunga ndoa kanisa la Mwenye Heri Anuarite Makuburi. Na ndani ya adhimisho lile ulimkabidhi askofu mkuu hati ya wimbo wako wa Mkatoliki. Ni kwa nini askofu mkuu Ruwa'ichi?
Okay. Mimi nimekuwa baba akiniambia kwamba una baba yako mkubwa ni askofu.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia ni askofu yupi?
Eh.
Ruwa'ichi.
Kweli?
Mm.
Ni ndugu yetu kabisa hivi. Sasa pindi nakuwa utoto na nini, nikawa napenda yani yeye ameniona nafikiri nikiwa mdogo sana.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kuwa sasa utume na kuingia, unajua yeye mababa yakishajitoa kwenye kanisa, kuwa karibu na familia ni amejitoa sadaka.
Mm. Mambo yakawa mengi. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kutufahamu tukiwa ukubwani ilikuwa ni ngumu, kwa sababu ana majukumu mengi na tayari ni sadaka kwa kanisa, amejisadaka kwa kanisa.
Mm.
Kwa hiyo lakini mimi nilikuwa in return nasema lakini moyoni sipendi kuambia watu, yeye anajua yule bai yeye mzee.
Mm. Eh, mzee.
Yule ni mzee bana.
Mm.
Sasa tulikutana naye mara ya kwanza katika ukubwa, tulikutana naye hata katika namna ambayo sikutegemea.
Mm.
Walikuwa na mafungo sehemu fulani, ile sehemu mimi nikateuliwa kama first aider.
Mm.
Yes, nikiwa kama mhudumu, ikitokea changamoto mimi ndo ni solve ya kwanza changamoto ya kiafya.
Ah. Mm. Wewe ndo so. Mm.
Sasa siku ya kwanza nimemuona yeye, tayari unajua ameniona mtotoni, hawezi kunijua.
Mm. Eh.
Lakini baadaye nikamwambia, nikamwambia mimi ni fulani fulani.
Mm.
Akashangaa.
Akashangaa.
Wewe?
Ilikuwa ni before Mkatoliki.
Yes.
Mm.
No. Ni no, ni before haijawa released.
After. Ilikuwa ni baada. Kabla huja ndiyo.
Akaniambia kweli ni wewe? Basi na pale tukaanza kushare vitu vingi.
Mm.
Nimemwona, nilikuja akaniambia sasa ndo nimekumbuka bana, mama aliniambia huko sehemu fulani.
Mm. Mm.
Okay, ndo tukaanza kunanilia sasa. Amenifahamu kaza kwenye ukubwa.
Mm.
Kwa hiyo mimi namuappreciate sana kwa sababu ni mtu ambaye yuko smart.
Mm.
Baba Askofu ni mtu ambaye ana akili sana.
Mm. Yes. Sana.
Lakini pia ni mtu ambaye nikimwangalia nasema yeye kweli tunashukuru Mungu kwenye familia alijitoa kwa ajili ya nani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumkabidhi ile hati ya dedication, yani wakfu ni dedication.
Mm. Mm.
Nilitaka nimpe kitu ambacho kikubwa zaidi kutoka kwangu.
Mm. Ambacho unakipenda zaidi kama ulivyosema pale.
Yes, ambacho nilikuwa natafuta nimpe zawadi gani, nikasema no, nimpe hiki ambacho nampenda.
Mm.
Kwa hiyo nakipenda zaidi. Kwa hiyo nilimkabidhi kama zawadi, kama dedication, kama sijui nisemeje, kama nafasi ya kulea wimbo huu.
Mm. Mm.
Na kama umeweza, nilikuwa najiona pia kama baba askofu amefanya kazi majimbo yote tangia yuko Mwanza, Mbulu mpaka amefika Dar es Salaam, amekuwa ni askofu ambao kila mtu anamzungumzia vizuri na yuko strict, yuko smart.
Mm. Mm. Mbulu. Mm. Sana. Mm.
Sasa na nilivyofanya ule wimbo nikasema okay, hii ni kama blessing inaanza kurudi tena kwenye familia, lakini katika namna mimi ambayo nimeifanya, okay, namkabidhi basi blessing hiyo.
Mm. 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 Mm.
Yes. Kwa hiyo yeah, nilikuwa ni ku appreciate kwamba kumbe hata katika vitu vidogo tulivyonavyo tunaweza tukavitumia kufanya jambo kubwa pasipo sisi kujua.
Mm.
Baba Askofu naamini alivyofanya kazi majimbo yote, sifa alizokuwa nazo, hakuwahi kuwaza wakati yuko mdogo alikuwa.
Mm.
Baba ananiambia tulikuwa tuna maisha ya kawaida kabisa.
Kawaida.
Yaani tulikuwa ni watoto wa wakulima kabisa. Tulikuwa tunaenda shule na mfagio, kidumu. Yaani maisha ya kawaida.
Mm.
Lakini kutoka kwenye ukawaida wake Mungu aliwainua.
Mm. Aliwainua.
Yes. Kwa hiyo katika ukawaida wangu mimi Mungu aliniinua without knowing.
Mm.
Yes. Kwa ndio maana nikamkabidhi. Nilikuwa ni mtu na muappreciate tangu zamani sana.
Mm. Hongera sana Emil.
Asante.
Na siku ile ile akasema sasa wimbo wa Mkatoliki urudiwe, urudiwe. Hongera sana Emil. Kuna changamoto ya pekee ambayo ushakutana nayo kwenye maisha ya kimuziki, kwamba hii sije kuja kuisahau kwa kweli?
Asante. Ndio. Changamoto ambayo nimekutana nayo ni changamoto ya mimi naweza kusema ya wazazi ni moja ya changamoto kali kidogo.
Mm. Mm. Ilikuwa ni ya wazazi lakini ikakugusa na wewe moja kwa moja.
Yani
Kwa maana ipi?
unajua kwa maana ya kwamba baba na mama walikuwa of course wanapenda, wanasupport ninachokifanya, lakini yani kukihusisha kama wewe unafeli kwa sababu una kalia kwaya zako hizo,
Mm. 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 Ah. Wakati huo ndio unapenda vibaya mno.
yani ilikuwa inanivunja moyo, lakini basi nilikomaa nikaenda.
Mm.
Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto nyingine Ni kuwa famous.
Mm.
Mimi sikuwahi kupenda kuwa maarufu.
Mm. Ah, yaani wewe kuwa famous na kuchukulia kama changamoto. Watu wanataka fursa hiyo ndugu yangu.
No, mimi niko tofauti kidogo.
Mm.
Nipenda kabisa niwe mtu wa kawaida.
Wa kawaida.
Yes, kwa hiyo huwa hata sijisemage kwa kweli nikienda sehemu kwamba ndo mimi niliandika.
Mm. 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 Ah, kuna watu waambii kitu
Tutaondoka. Kuna watu, kuna kwaya zingine nikienda nafundisha mpaka naondoka.
Eh.
Baada ya miezi miwili, mwalimu, hivi kumbe ni wewe ndo umeandika?
Mm. Mm. Kumbe ni wewe. Mm.
Naambia yeye ni mimi. Sasa mbona hukusema siku zile? Kwa hiyo sipendi kutukuzwa kwa kweli.
Mm. Mm, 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 mm.
Sipendi ile kuanza kutukuzwa, ndo huyu sasa.
Mm.
No, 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 sipendi.
Kwa hiyo kuwa famous ni changamoto.
Kwangu inaweza kusema inanipa.
Mm. Inakupa wakati mgumu kidogo.
Yeah, napenda kuwa mtu wa kawaida.
Mm. Kawaida ndio.
Yes, yeah, natosha sana kwangu.
Mm. Kuna nyingine au ni hizo tu walau? Mm.
Hapana, changamoto zingine ni ndogo ndogo tu.
Za kawaida.
Ehe. No, kuna changamoto pia iliwahi kutokea.
Mm.
Tulikuwa tuna ziara ya kwenda Tabora kwa Mtakatifu Cecilia Musoma.
Na kwaya gani? Musoma ndio.
Kwenye kwaya hazijawahi kuwa safi tangia mwanzo.
Mm.
Kwa nikaandika Kyrie.
Mm.
Nikaandika Kyrie na page 4.
Eh.
Sasa nikaambia mwalimu Gwasa, Kyrie hii nimeandika.
Mm.
Akaipitia mwalimu Gwasa, akaniambia ngoja tuijaribu.
Mm.
Wale wazee walivyosikia, wewe ndo umeandika hii Kyrie?
Mm. Mm.
Hapana. Hauwezi ukaandika wewe Kyrie, wewe Kilatini unakijuaje?
Eh.
Nota za Kilatini ni tofauti.
Unakijua wapi? Mm.
Hii utaandika, yes, utaandika kama Kiswahili.
Wazee wa kwaya. Eh.
Utaharibu hii, utaharibu Kyrie, hatuwezi kuimba.
Mm. Mm.
Akakataa kuimba, ikawa vurugu.
Ah, wakakataa kuimba.
Mwalimu Gwasa akaniambia, a, tunaimba na Tabora tunaenda kuiimba.
Mm. Mm. Eh.
Alikomaa, baadaye tulivyokuja kuiunganisha wale wazee lakini kanasikika vizuri.
Mm. Kanikia vitu.
Iliniuma kwamba mimi na juhudi zangu zote nimekula msuri wa kuandika hii kitu alafu inakataliwa.
Eh. Mm. Mm. Eh, ndio, ndio, ndio.
Lakini basi, lakini unaenda, okay. Baadaye ikaja kukubaliwa, ikaimba, tukaenda Tabora tukaimba, ikawa vizuri.
Mm.
Ya, na ipo mpaka leo.
Ipo.
Yes.
Ndio ile Kiria ambayo kuna kipindi mlirekodi?
No, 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 no. Ile ni tofauti, sio ile.
Ah, sio yenyewe. Ah, okay.
Lakini na imani kwenye kile kwa sababu tunataka kufanya kitu kile, huenda kwenye album ya chuo ya mwakani tuweze kufanya pia Kyrie.
Mm. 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 Mkaingiza.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Baba na mama wanakusupport sasa hivi kwenye muziki wako.
Sana.
Ile washaachana nayo ile ya kwamba
Bahati mbaya baba yangu ni mgonjwa kidogo.
Ah.
Naweza kusema kitu kingine kinaniuma ni hakupata nafasi ya kuonja matunda yangu ya mziki directly.
Mm. Ah. Mm.
Kitu pekee ambacho baba aliwahi kukionja nikakifurahia nikijisikia vizuri zaidi ni Pasaka moja alikuwepo kanisani, alafu nikaimbisha Haleluya Kuu.
Mm. Ah, ndo alikuona pale.
Yes, alikuwa anachukulia kawaida tu.
Mm.
Siku nimeimbisha Haleluya Kuu, alirudi mpaka akanipa hela.
Ah. Mm. Ah.
Kunywa soda hii. Fanya vizuri. Sasa unajua ile mzazi kuku appreciate.
Eh, ndio, ndio, ndio.
Ay, ni good feeling kwa kweli.
Akasema utakunywa soda hii.
Kwa hiyo baba alikuwa pia ananisupport.
Eh.
Sasa, okay, kumbe unafanya vizuri. Uko serious.
Mm.
Aisee, mpaka rafiki zangu nimekutana nao akaniambia na mimi nikawa kichwa kimekuwa kikubwa.
Mm. Mm.
Naambia mtoto wangu huyo. Lakini basi yes.
Mm.
Kwa hiyo ni baba naye. Lakini basi hivi karibuni amekuwa ni kwa sababu ya uzee na kuumwa kidogo amekuwa dhaifu, kwa hiyo hajaona matunda makubwa zaidi ambayo yamekuja baada ya mambo mengi kutokea.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Pole, pole yake sana.
Na tunamshukuru Mungu lakini anaendelea.
Okay, pole.
Yeah.
Sasa unafundisha kwaya zaidi ya moja. Kwa maana ya Cecilia Musoma na kwaya ya chuo.
Ndio. Yes. Musoma kipindi hichi sijafundisha sana kwa sababu siendi sana.
Mm. Ah, okay.
Yes, ni kwa sababu ya umbali na nini, lakini yeah, kwa hiyo nafundisha Cecilia Ndanda, Cecilia Makuburi na Mtakatifu Benedikto chuoni.
I mean Ndanda, Cecilia Ndanda, Cecilia Makuburi, na Mtakatifu Benedikto.
Yeah.
Na wote unasimama kama wakati fulani mwalimu ambaye pengine ni wa kutegemewa fulani. Sasa tukipima kwenye kupima mafanikio ya kila kwaya, kuna kwaya inaweza ikawa inaona mbona kwaya fulani inafanikiwa zaidi kuliko sisi na mwalimu wao ni huyu. Haukutani na maneno maneno kwamba mbona Cecilia anafundisha wanafanya vizuri au sisi huku level yetu iko chini ukilinganisha na wao, au kwaya nyingine kulinganisha na kwaya nyingine kwa sababu wewe ni mwalimu wa wote.
Naweza kusema sijui Mungu ananitetea.
Mm. Mm.
Mfano kama Cecilia Ndanda wananiambia sasa, unaweza wanaongea Kimtwara na sisi utufundishage vya huko Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo wana appreciate, wanawapenda sana Cecilia Makuburi sana.
Eh. Mm. Mm.
Kuna wakati nilikuwa nawatania naambia Cecilia Makuburi wanataka kuja kututembelea.
Mm.
Mwalimu, tutaweza kuwapokea wale walivyo wakubwa vile?
Mm.
Inabidi tujipange sana, lakini wakija tutafurahi.
Ndio, ndio.
Yes, kwa hiyo shida nyingine nafikiri inatokea ni kwa sababu walimu wa muziki tunakuwa walimu wa kuwakaririsha nyimbo, lakini tuna nafasi kubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Naambiaga watu siku zote, mwalimu ndio moyo wa kwaya, viongozi ni brain, ni ubongo.
Mm.
Hiyo mtu anaweza akaishi hata ubongo ukiwa
Mm. Ndio, ndio.
haufanyi kazi, lakini moyo ukisimama, moyo ndo hakuna maisha.
Ndio. Mm. Habari imeisha, ndio.
Kwa hiyo walimu tuna nafasi ya kuwate, kwa sababu ukiangalia hata kwenye kwaya, kati ya masaa mawili ya mazoezi, viongozi pengine watatumia dakika 15 tu, lakini sisi tunatumia, yes, means tuna nafasi ya kuinput mambo makubwa zaidi kwenye akili za wanakwaya na kuwatengeneza wanakwaya.
Mm. Mm. Huo muda wote uliobaki. Mm.
Kwaya yangu ya Ndanda, hata kwaya yangu ya Mtakatifu Cecilia Makuburi, hata kwaya ya chuo wanajua katikati ya mazoezi kuna kitu nitawafundisha.
Mm.
Tuache hiki, hiki si sahihi, hiki ni sahihi.
Mm.
Kumfundisha mwanakwaya akuone sio tu mwalimu wa muziki, lakini akuone pia mwalimu wa maisha ya muziki.
Mm.
Kwa hiyo Cecilia Ndanda nawaambiaga kabisa, piteni kwenye Mtakatifu, wimbo ndio fundisha, nendeni kwenye video fulani ya Mtakatifu Cecilia Makuburi, wameuimba, muangalie nzuri walivyofanya.
Mm.
Wakirudi kesho ukija zoezi unakuta simu zinalia ile audio.
Mm.
Okay, kumbe unajua, okay, wanakusikiliza.
Mm.
Yeah, unaambia kabisa kujifunza ni kitu muhimu zaidi. Kwa hiyo chuki kwenye kwaya tuna embed sisi wanakwaya wana akili nzuri, tuna nafasi kubwa ya kuwatengeneza walimu.
Mm.
Walimu tuna nafasi kubwa, lazima tuwafundishe, nasema tuwafundishe nyimbo, tuwafundishe muziki, namna ya kuimba, lakini tuwafundishe maisha ya muziki.
Mm.
Ni kitu muhimu sana.
Ni kweli.
Yeah.
Kipi ambacho wanakuwa wanakifanya wewe hukipendi?
Kuimba vibaya. Yaani mwanakwaya akiimba vibaya mimi cha kwanza.
Eh. Mm. Unaona vipi huyu?
Lakini pia
Mm.
kutoa kipaumbele kwa mambo yasiyo ya kwaya.
Mm.
Yes, huyu mtu ana stress kwa sababu ya mavazi, mtu anajistress kwa sababu ya uongozi, sijui mtu anajistress kwa sababu ya hajawekwa mbele.
Mm. Mm.
No.
Kama mimi natakiwa napaswa kukaa kiti cha mbele bana. Mm.
Yes, mimi naambiaga hata ukiwa nyuma unaweza ukavibe.
Mm.
Hey, unaweza ukavibe vizuri, ukaimba vizuri hata ukiwa sehemu na nili, lakini unajitengenezea mazingira kwamba unamsifu Mungu.
Mm. Watu wanataka vibe waonekane.
Anataka aonekane akae kiti cha mbele. Hapana, sio kitu cha msingi.
Mm.
Au mimi siji kwaya kwa sababu mwalimu fulani amenisema kitu fulani.
Mm.
Ukipima mzani wa kusemwa vibaya na mzani wa kumwimbia Mungu, upi ni mzito zaidi?
Mm.
Wa kumwimbia Mungu ni mzito.
Mm.
Sasa unakuta tunajistress zaidi kwenye mzani huu ambao hauna msingi wowote, tunausahau mzani wa msingi zaidi.
Mm.
Kwa hiyo unakuta ile scale inashindwa kubalance na shetani anapita huko anakuangusha.
Mm.
Yeah.
Kwa kweli. Ukitoa nyimbo za Emil, nyimbo zako pendwa tatu, pendwa kabisa ambazo sio utunzi wa Emil. Mm.
Okay, ya
Mm.
kwanza ni Nendeni Mkaitangaze.
Muyonga.
Yes.
Hata mimi.
Kaka yangu yule salute sana, alitulia pale.
Alitulia. Mm.
Nendeni Mkaiangaze. Alafu nyingine kama nilivyosema, wimbo wa Mwalimu Mtinga.
Mm. Mtinga ndio.
Yes,
Ningeshangaa usingetaja.
mwana wa Mungu.
Ndio.
Unifanye leo nishiriki.
Mm.
Na bahati sijui natamani sana ule kwaya, ule wimbo niurudie hata na kwaya fulani.
Kurekodi.
Yaani niko tayari kwaya, kama kuna kwaya inaniangalia inataka kurekodi wimbo, nitaugaramikia.
Mm. Mm. Mimi hapa kwa yangu.
Yes.
Ehe.
Haya, wimbo mwingine ni wa David Wasonga.
Upi? Ah, okay.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Lakini na wanne pia nitaongeza.
Mm. Na watano ongeza, nakuongeza mbili.
Wengine tena na kakaangu Mionga, na niliupigania sana tuufundishe.
Eh. Mm. Mm.
Nikushukuruje, nitamke maneno gani, nikuelezeje furaha ya moyo wangu, nashukuru asante.
Ah, okay, okay. Mm. Mhm.
Na ni wimbo ambao naupenda sana.
Ana tu vitu fulani hivi moyo wake.
Yani nikikaa nyumbani huo wimbo lazima mpaka mwanangu anajua wimbo wa baba ule.
Mm. Umempola kakaako.
Wimbo wa baba. Kwa hiyo ukiweka nyumbani anajua wimbo wa baba huo.
Mm. Mm.
Yes, wimbo wa tano
Mm.
naweza kusema ni wa Mwalimu Mtinga tena.
Mm.
Mwalimu Mtinga, wimbo wa Na matumaini. Matumaini ya safari yetu sasa yameingia dosari, kwani meli tuliyopanda kuja kwako, tazama imevamiwa na majambazi. Ya Mwalimu Mtinga aliko huko, Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Mtinga. Si uko hapa hapa eh?
Yes, alipo huko aliko, yes, aliko chanika huko, Mwenyezi Mungu amneemeshe sana na baraka nyingi.
Huko huko alikochanika huko. Aisee, kwa kweli anafanya kazi nzuri. Hongera sana Emil.
Yeah, asante.
Hongera sana Emil.
Asante.
Sasa tuko mwishoni mwa kipindi.
Yeah.
Kama kuna jambo lolote ambalo unatamani kuongea lakini nimesahau kukuuliza, karibu.
Okay. Naona mengi umeniuliza, lakini basi labda ambacho ningependa kusema tu, wanakwaya tu stick kwenye kile ambacho tu stick kwenye utume wetu, tuwe imara.
Au mengi
Yes, tuwe imara. Changamoto kubwa zaidi kwenye dunia ya sasa ni watu kushindwa kukabiliana na changamoto, watu kushindwa kuzikabili changamoto kama mwanzoni ninavyosema kukabili changamoto ni shida, lakini kuamini kwamba safari yoyote lazima iwe na mabonde na milima ni issue pia, lakini changamoto ya kukubali mapungufu, kukubali kuishi na watu, kukubali namna ya kukubali maisha yalivyo ni issue sana. Ndio maana watu sasa wakipata changamoto anaacha kwaya, mtu akipata changamoto yani vitu vidogo vinamtoa kwenye reli. Ninachoweza kusema ni kwamba watu wafundishe wanakwaya wetu namna ya kuhandle changamoto, lakini wanakwaya tujue kwamba kwaya ni utume, ni wito. Kwa hiyo tusiishie kuimba tu, kwaya zijikite hasa kwenye mazoezi ya kiroho. Siku hizi kwaya zinasahau zoezi pekee tunalojua ni kuimba, kupendeza Jumapili, kurekodi, tumemaliza.
Na kurudi nyumbani.
Tunasahau sehemu moja ya msingi sana, sehemu ya kiroho. Kwaya ziende mafungo, kwaya ziende hija. Tusione aibu kutoa hela kwa ajili ya kwenda hija tu. Sio tunaenda kwenye safari za kwaya za jimbo fulani kwenda kuonekana sasa tunaenda kuimba tukakomesha. Hapana. Tusisahau pia kwenye mazoezi ya kiroho, ni kitu cha msingi sana.
Hakika.
Yeah.
Shemeji ni mwanakwaya Priska Makota.
Mke wangu mimi sio mwanakwaya, ila ni shabiki yangu namba 1.
Ah, ni shabiki namba 1. Maana ndio swali lilofuata, anakuunga mkono kwenye harakati zako za utume?
Yes, yeye na mwanangu. Sana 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 sana. Yes, na ataniuliza mbona leo hujaenda mazoezi?
We.
Nitamwambia leo ninaumwa. Kweli? Kuna shida. Hujaenda zoezi kweli leo? Yeah, kwa hiyo ni
Maanake kuna wengine ukitoka tu ukienda kwa najua tu unaenda kwa wanawake zako.
hapana, kati ya kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu ni kunijalia mke wangu ambaye tumekaa muda mrefu pamoja. Yes, hata familia yangu naishukuru sana, inanipa support sana sana. Mke wangu yuko radhi kunisubiri mpaka saa 6 usiku niko kwenye PC naandika wimbo, namsikizisha, huu umekaa vizuri, huu mzuri, hata kama hajui, lakini asema huu mzuri.
Hata kama hajui, akisikia tu kale ka melody, unamsikilizisha midi, hebu kula midi hiyo.
Ukimuuliza huu na huu upi mbaya, hebu sikiza wa kwanza, huu mzuri, okay, huu mzuri zaidi. Basi namshukuru Mungu kwa kweli, ananipa support sana sana, yeah. Hata nakata kwenye kipindi leo, why utachelewa?
Ase. Ungekuja naye. Aisee, hongera sana Emil.
Yeah, asante sana.
Dakika moja ya kuongea na walimu wenzako wanaokutazama.
Okay, walimu tu, kama nilivyosema, ujumbe wangu kwa walimu wenzangu, kwanza tuwe wanyenyekevu, tusiwe walimu wengi siku hizi tumefunga box la kichwani, hatutaki input kutoka nje. Ukija mwalimu akija, hatutaki kufungua dunia kwa walimu wengine. Nafikiri tufungue dunia kwa walimu wengine, tuwasaidie, tuwe wanyenyekevu, tuwe wa kweli, tusaidizane. Lakini mambo matatu nayasisitiza tena, tusiishie kufundisha nyimbo tu, tufundishe maisha ya muziki, tufundishe namna ya kuimba. Ni vitu vya muhimu sana. Mwanakwaya haji kukariri nyimbo, anapokuja umfundishe kwamba hiki ni sahihi, lakini pia tuziishi nyimbo zetu. Nyimbo zetu tunavyowafundisha, unavyowafundisha watu, mara nyingi nawafundisha watu wimbo hata ule wa Mkatoliki, nawaambia kabisa tunafundisha historia ya kanisa, mnajua kama hivi na hivi, unauliza na maswali wanakuchallenge, unawachallenge kidogo, yani Wapate elimu ya mtu aone kuja zoezi, aje kukariri nyimbo tu, atajifunza maisha, atajifunza kitu fulani, atajifunza imani.
Imani yake Katoliki.
Yaani kwaya ni zaidi ya tunavyofikiria kukariri nyimbo tu. Tusijifunge kwenye wigo wa kukariri nyimbo. Tujifunze imani, tujifunze maisha ya muziki yanakuwaje, changamoto tuna, kwa sababu unajua naamini sasa hivi walimu tumeona changamoto nyingi. Mwanakwaya huyu aongee na huyu. Wewe mwalimu, wewe ni mtu wa kwanza. Mimi nikiona kwenye kwaya yangu hamuongei mmekosana, nyinyi ndo naambia kaeni. Hamtaki kukaa pamoja, muende nyumbani. Mkielewana ndo mje.
Njooni.
Kwa hiyo sisi tuwe wa kwanza kusolve. Viongozi wawe tuwarahisishie njia. Tuna nafasi ya kurahisisha. Kwaya, mimi nasema kwaya hata ikifa, wa kwanza kulaumiwa ni walimu. Hamjafanya kazi yenu ama kuna namna hamjatenda vizuri. Kwaya iwe sehemu ya kupata faraja, isiwe sehemu ya mtu kuumizwa. Kwaya isiwe sehemu ya mtu kupata matatizo. Kwaya iwe sehemu ya mtu kuponywa, waumini kuponywa, na kwaya iwe sehemu ya sehemu kuu ya faraja ya watu wote. Yes.
Asante sana Emil.
Yeah.
Ujumbe wenu huo walimu muuchukue na muufanyie kazi. Kaka, tukushukuru.
Asante sana.
Tunakushukuru sana, tunakupongeza kwa utume ambao umeendelea kufanya, majitoleo makubwa katika kanisa na kustawisha maisha ya kiroho ya wanakwaya ambao unawafundisha. Mwenyezi Mungu akubariki sana, na zaidi tunakuombea kila lililo jema katika maisha yako mapya ya sakramenti ya ndoa takatifu.
Asante sana.
Tunasema ndoa ni maisha, ni umilele mpaka pale kifo kitakapowatenganisha kama ambavyo agano lenyewe linasema.
Asante sana. Yes.
Mkasimame mahali palipo juu, nuru yenu ikaangazie watu.
Asante sana.
Waone matendo yenu mema, wamtukuze Mwenyezi Mungu kwa maisha yenu.
Yes.
Hongera sana Emili, na tunakutakia kila lililo jema.
Asante.
Ukirudi nyumbani, fikisha salamu kwa shemeji yetu Priska Makota, mwambie tunampongeza, alipendeza, alidamish. Askofu mkuu alimwambia karibu kwenye familia yetu.
Yeah. Akaribia uchagani.
Asante karibia Uchagani. Uchagani kuzuri, nyama choma nini mitoni. Hongera sana Emily.
Muhimu sana.
Hongera sana na tunakutakia utume mwema.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, tunakushukuru wewe ambaye uliambatana pamoja nasi katika kufuatilia matangazo haya ya kipindi cha Maisha na Muziki. Leo tulikuwa na Mwalimu Emil Shayo au Emil Mkatoliki, mtunzi imara kabisa wa muziki mtakatifu nchini Tanzania na mtunzi wa wimbo wa Mkatoliki. Niseme asante kwa kuwa sehemu ya uinjilishaji pamoja nasi. Niseme asante kwa kuchagua Jugo Media kwa sehemu bora kabisa ya kuinjilika. Mwenyezi Mungu akubariki, nikutakie wakati mwema. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera ni Uventa Mahela pamoja na Daniel Anton Lingwentu. Bye bye.